Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu inaitwa Mpango wa Kongo. Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya pili, na kama utakuwa unakumbuka vizuri tulipokuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo wakati tukiwa tunajiuliza maswali kwamba huku Mwanza Tanzania ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea na yule binti wa Kinyarwanda Remi alikuwa ni nani. Tuelekee kwanza kule Kongo ambako Bwana Honda alikuwa amefanikiwa kutoka mikononi mwa wale askari wa jeshi la polisi wakiongozwa na Sergeant Kebu, na sasa tunahitaji kujua mpango wake wa sasa utakuwa ni gani. Hii ni sehemu ya tatu. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Wakati Bwana Honda analiacha pori ambalo walikuwako, aligundua kwamba walikuwa wametembea zaidi ya kilomita 20, na pale ambapo walikuwepo walikuwa ni karibu na mpaka wa kuingia katika mji mdogo wa Ben ulioko kilomita kama 20 kutokea Kinshasa. Bwana Honda aliamua kutembeza gari hilo la polisi kama kichaa akiwa ametoroka Mirembe, na ndani ya nusu saa alikuwa ameingia Kinshasa, na wakati akiwa kwenye barabara ya RTE Matadi ndipo sasa alipoamua kuegesha gari karibu na supermarket ya Grace. Mwanzo aliona kwamba ilikuwa ni muhimu yeye kupitia chakula cha kopo pale ambacho alikuwa anaamini kabisa kwamba kitamfaa mbele ya safari. Lakini sasa wakati anatoka ili kusudi achukue usafiri mwingine na kulitelekeza gari lile la polisi pale pale, akili yake nyingine ilimpatia ushauri na kuamua kuufuata ili kusudi niafikie majibu haraka. Basi anatakiwa kukutana na mtu wa kwanza kabisa kulisogelea lile gari. Alikuwa anawaza pale tu Bwana Honda mara baada ya kuhisi taarifa zake tayari zilikuwa zimeshawafikia wabaya wake, na ambao sasa watakuwa wanalisaka hilo gari la polisi pamoja na dereva wake. Akaamua kukaa upande wa pili wa barabara ambako kulikuwa na harakati mbili tatu za kuwaingizia watu kipato zikiwa zinaendelea. Subira yake haikuchukua muda mrefu sana, hatimaye sasa ilizaa matunda. Macho yake akaliona gari dogo jeupe lilikuwa linapaki, na kisha aliona watu wawili walikuwa wanazungumza kitu, na mmoja alikuwa anashuka na kulifuata gari lile la jeshi la polisi. Honda hakutaka kusubiria sana, alikuwa anamhitaji huyu ambaye alikuwa amesalia ndani ya gari. Kwa sasa alipiga hatua na kulifikia gari hilo, akagonga mlango na huku bastora ilikuwa mkononi mwake, na bila kutarajia dereva akashusha kioo. Pengine hakuwa ameiona bado bastora. Na pale pale akaiona sura iliyokuwa na kovu kubwa katika upande wa kushoto. Alikuwa na yule mtu mwenye ulimi mbaya aliyepambana naye asubuhi nyumbani kwa Bulembo. Hakuwa na namna zaidi, aliamuru huyo mtu ashuke ndani ya gari. Tujifanye marafiki sasa, tutembee tuelekee kule. Alikuwa anazungumza pale Honda, na huku alikuwa anampatia ishara ya macho kuelekea upande wa pili ambako kulikuwa na uchochoro ambao kama utaufuata basi ungekufikisha katika kituo cha kujazia mafuta cha Total. Waliongozana kama mtu na rafiki yake kweli. Kojo alikuwa mbele na Honda alikuwa nyuma. Ni nani anawatuma? Alikuwa anauliza pale swali Honda, lakini Kojo alikuwa kimya. Honda akawa na muda sio rafiki, akaikoki bastora yake na tayari walikuwa wameingia ndani ya kichochoro hicho. Lakini sasa kabla Honda hajatimiza azima yake, mara walitokea vijana wawili ambao walikuwa wanakimbizana huku alikuwa anapiga kelele. Kojo akajua tu kwamba lazima Honda atakuwa amezuba jamaa yake, naye hakutaka kufanya makosa. Akaruka sarakasi moja kavu na kwenda mbele, huku nyuma alikuwa anasikia milio midogo ya chafya. Akajua kwamba alikuwa amekoswa na risasi, naye akataka kumwonyesha Honda kwamba alikuwa ni mjuzi wa kazi kama hizo. Kwa sasa Kojo aligeuka haraka haraka kama tiara, akaipangusa bastora mikononi mwa Honda na kisha akamshindilia konde katika usawa wa juu kidogo mwa jicho lake la kushoto. Honda akarejea nyuma hatua kadhaa bila kuyumba, na punde alimuona Kojo alikuwa anamfuata kama ngiri katikati ya mbio za simba. Akayumba kidogo na kumkwepa, na kisha akaunasa mkono wake ambao ulikuwa unakuja kumshambulia. Akaruka na kurudi nao nyuma, na kisha akaachia makonde mawili haraka haraka usoni kwa Kojo, huku bado alikuwa ameushika mkono wake Kojo vile vile. Mara baada ya hapo sasa Honda akarudi na mkono wa Kojo nyuma kwa kasi, na huku alikuwa amepinda mkono wake wa kuume, na kiwiko kikajaa tena usoni kwa Kojo na kumwacha akiyumba huko na huko bila kupata muhimili sawia. Honda hakutaka kuchelewa, Akaruka kwa mtindo wa flying kick na kumtandika Kojo mateke mawili ya kifuani, na alimwacha alikuwa anasambaratika chini kama gunia la karanga. Honda alisimama wima na huku alikuwa anarekebisha mkoba wake. Hapo ndipo sasa masikio yake yaliponasa sauti mbili tofauti. Sauti ya kwanza ilikuwa ni sauti ya mwanamke ambaye alikuwa anapita kichochoro kile, na sauti ya pili ilikuwa ni sauti ya king'ora cha gari la jeshi la polisi. Alibaki njia panda, na hilo ndilo lilikuwa ni kosa kwake. Alishangaa alikuwa anapigwa mtama safi kabisa uliompeleka chini bila kupenda, na alipotaka kunyanyuka hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona. Alimshuhudia Kojo alikuwa anaanza kukimbia mbio za sungura jangwani. Hakumfuata, akatokomea kuwahi katika sehemu nyingine ambayo alikuwa anahisi kabisa kwamba itampatia majibu. Akili yake Bwana Honda ilikuwa inamwambia kwamba bado kule nyumbani kwa marehemu Bolembo kulikuwa na majibu ya sakata lote ambalo lilikuwa linaendelea. Na sasa alikuwa anataka kurejea kule kule nyumbani kwa Bolembo, japo alikuwa anahisi kunaweza kuwa na ulinzi. Lakini sasa akaona huko ndiko ilikuwa njia ya kumtengulia kitendawili cha kazi ile ambayo ilikuwa imeanza kuwa ni kazi ya hatari kwake. Honda aliendelea kuamba na kingo za barabara ya RTE Matida, na huku kila wakati alikuwa anatazama nyuma na kujihakikisha kwamba alikuwa salama. Licha ya kwamba alikuwa amenunua chakula cha kopo pale katika supermarket ya Grace, lakini bado alikuwa anahitaji kupata chakula cha moto. Hapo ndipo sasa macho yake alishauona mgawa wa Tundu, ambao huo ulikuwa ni mkabala tu na kanisa Katoliki ambalo hili lilikuwa na maandishi kuonyesha kwamba lilikuwa ni kanisa. Hakuyatilia manani sana maandishi yale, akaangaza kushoto na kulia na kisha ringia ndani ya mgawa, akatafuta sehemu tulivu kabisa ambayo hakukuwa na watu, akakaa na kisha kumngoja mhudumu. Haikuchukua muda mrefu sana, mhudumu alikuja kumsikiliza hitaji lake na kisha akakaa kusubiri tu kiletwe kile ambacho alikuwa ameagiza. Zilipita zaidi ya dakika 5 bila kuona dalili ya mhudumu kuleta chakula. Ilikuwa ni akili yake ambayo ilianza kuleta hisia mbaya juu ya jambo ambalo hakuwa analijua, na hakutaka kabisa kuzipuuza hisia zake. Kutoka pale ambapo alikuwepo kulikuwa na tofauti ya meza 6 hadi kufika sehemu ya mapokezi na ulipaji wa pesa. Kwa hivyo basi ni kila kitu ambacho kilikuwa kinafanyika sehemu ile, wateja wote ambao walikuwa wanaingia na kutoka pia alikuwa anawaona, isipokuwa kule jikoni ndio haikuwezekana kabisa kuonwa na mteja. Bwana Honda alinyanyua macho yake na kutazama tena kule mapokezi, na ni kweli kabisa hakuona kama kuna harakati zozote za kutia mashaka. Lakini sasa alikuwa anajiuliza maswali, yule mhudumu ambaye alikuwa amechukua oda yuko wapi? Akataka kuendelea kusubiria tu, lakini kuna jambo aliliona pale mapokezi. Njaa ingemponza leo. Pale mapokezi kulikuwa kunaonekana simu ilikuwa nakatwa na kuwekwa juu ya meza. Hilo aliliona mwishoni kabisa mwa utendaji wake. Inawezekana kukatwa simu isingekuwa jambo baya kwake, lakini jicho la mhudumu pale mapokezi lilikuwa linaeleza mambo mengi kuhusu simu ambayo ilikuwa imekatwa. Honda akasimama bila kuonyesha ishara kama alikuwa anataka kuondoka ama alikuwa anataka kumuita mhudumu mwingine. Lakini ajabu ni kwamba mhudumu alitokea haraka mara baada ya kuona Honda alikuwa amesimama, na tena alikuwa na sahani ya chakula ambacho alikuwa ameagiza. Honda akatabasamu na kisha aliketi. Hapa sasa inabidi nijifanye hakuna chochote ambacho najua, ili kusudi adui azidi kujifariji. Alikuwa anawaza pale tu Honda, na kisha bila kuitisha maji ya kunawa akaanza kufakamia chakula. Chini ya dakika 2.5 tayari wali na finyango 2 havikuwa juu ya sahani. Jirani waliokuwa wanakula wakabaki walikuwa wamezubaa. Inawezekana walikuwa hawajawahi kabisa kumwona mtu alikuwa anakula kwa kasi namna kama ile. Na kama sio hivyo basi walikuwa wanaona labda pengine Honda alikuwa amekosa kabisa ustaarabu wa kiutu uzima kwa kumwona kwamba alikuwa anakula kwa pupa namna kama ile. Binadamu unakula vipi haraka kiasi kama kile? Lakini bwana Honda hakuwa na chochote ambacho alikuwa anajali, lakini alimakinika zaidi na macho ya mhudumu wa pale mapokezi. Mhudumu alikuwa haamini kabisa kile ambacho alikuwa anakiona, kwa sababu alikuwa anaamini Honda atatumia zaidi ya dakika 10 ama hata 15 kula. Lakini sasa anaona kwamba alikuwa ametumia dakika 2 na sekunde chache tu basi. Akajikuta alikuwa anapagawa. Honda alipiga hatua kikakamavu na kufika pale ambapo alikuwepo mhudumu yule. Akaingiza pesa mfukoni na kisha kulipa. Na ni wakati huo pia mhudumu alikuwa anainama kutoa chenji, ndipo Honda alipothibitisha mashaka yake na wale wahudumu wa mapokezi.
Mezani aliona kulikuwa na kipande kidogo cha gazeti ambacho kilikuwa na picha yake, huku maelezo katika kile kipande yalikuwa yameondolewa kwa kuchongwa ili kusudi isalie picha yenyewe. Honda alikuwa anawaza tu, lakini kabla hajaendelea kuwaza zaidi akakumbuka tena kuitazama ile picha. Picha ile ilikuwa imepigwa wakati akiingia katika ofisi ya Balozi Ali Sapi. Na alipoitazama vizuri aliona ilikuwa imepigwa katika milango miwili iliyoko karibu na mlango wa Balozi Ali Sapi. Nani alikuwa amempiga ile picha wakati anaingia mlangoni kwa Balozi Ali Sapi asubuhi ya leo? Hakuna jibu lolote ambalo alikuwa amepata. Hapo ndipo sasa aliamua kuikodolea tena ile picha ili kusudi abashiri kona iliyotumika kumpiga ile picha. Kushoto ambako ndiko kulikuwa na ofisi ya mkurugenzi wa usalama Papi Mndewa. Kona ilikataa. Hapo ndipo sasa alipata jibu ya kwamba picha ile ilikuwa imepigwa kutoka mlangoni katika chumba cha mawasiliano pale ubalozini, ambapo mlango wa kuingilia ulikuwa kulia mwa ofisi ya Balozi Ali Sapi. Honda aliondoka ndani ya mgahawa ule kwa kasi ya kimbunga, wala hakwenda mbali. Alivuka barabara na kuelekea kwenye nyumba za kanisa, na huku alikuwa na mambo mawili kichwani. Jambo la kwanza kabisa, bado alikuwa anatafakari uhusika wa mtu wa ubalozi katika sakata lile. Lakini pia alikumbuka vizuri kabisa namna ambavyo aliambiwa mawasiliano yalikatwa wakati balozi akiuawa. Hakuna simu yoyote ambayo ilikuwa inaweza kutoka hapa Kongo kuelekea Tanzania. Mawasiliano yalikuwa yamekatwa kabisa. Akawaza na kujipatia jibu kwamba lazima msaliti yuko pale pale katika jengo la ubalozi, na ndiye alikuwa anakwamisha harakati zake na za marehemu Bulembo katika sakata tata ambalo lilikuwa linamhusisha mtu tata. Lakini mbali na hivyo, Bwana Honda alikuwa na mtego wake kwa yule mhudumu, maana kama mhudumu akisimama kutoa chenji asimkute, basi ilikuwa ni lazima tu atatoka nje kwa ajili ya kumtafuta. Na ndio maana alikuwa anaelekea kwenye nyumba za kanisa ili kusudi atazame vizuri harakati za kuingia na kutoka ndani ya mgahawa ule wa Tunde. Haikuwa dakika nyingi, ni kweli kabisa kile ambacho alikuwa anatarajia kukiona alikiona. Mhudumu hapa mgawani alipigwa na butwaa mara baada ya kuinuka na kumkosa mteja wake ghafla tu. Akapagawa, na alikuwa anapagawa kwa sababu hakudhania kabisa sekunde chache kama vile mtu ampotea kiurahisi rahisi tu vile. Akajaribu kusubiria dakika moja ama zaidi akidhani kwamba labda mteja wake atakuwa ameelekea mahali watu, lakini sasa ilikuwa ni tofauti na matarajio. Hakumuona kabisa Honda. Akaamua kutoka nje lau aone uelekeo ambao alikuwa amepita ili kusudi taarifa atakayotoa kwa ukubwa basi ikamilike. Ni kweli kabisa mhudumu alitoka mpaka nje, akaangaza kushoto na kulia, lakini hakuona kabisa mtu wala hakuona kivuli chake. Mhudumu akamaka, na huku mikono yake ilikuwa imeshika kiuno asijue kabisa afuate lipi. Akiwa hajui kabisa lipi afanye, mara gari ilisimama karibu kabisa na miguu yake na hakujiuliza mara mbili mbili. Akasogea kwenye kioo cha upande wa dereva, akasikiliza kidogo na kisha kuondoka kurejea tena mgawani. Kutokea pale ambapo alikuwa ametulia mhudumu, Honda alikuwa anaona kila kitu ambacho kilikuwa kinafanywa na yeye, na yeye alikuwa amesimama nje ya mgawa huu wa Tunde. Hata wakati gari ile inakuja na kusimama na kisha kuzungumza na walioko ndani ya gari, hayo yote Honda aliona vizuri kabisa. Na sasa alikuwa anataka kuona watu wale waliokuwa ndani ya gari wangelifanya kitu gani. Lakini pia hakuwa anajua kabisa walikuwa ni wangapi, japo alikuwa anaamini kwamba ilikuwa ni zaidi ya mtu mmoja. Honda aliendelea tu kusubiria mpaka aone hatima ya watu wale itakuwa ni ipi. Mara baada ya kupita dakika chache, milango ya nyuma katika gari ile ilifunguliwa na kutoka kila upande walishuka wanaume wawili waliojazia kimazoezi haswa. Wanaume wale wakaangaza huko na kule na kisha walizama ndani ya mgawa ule wa Tunde. Katika hesabu za Honda alikuwa anaamini kabisa kwamba ndani ya gari kutakuwa bado kuna watu wawili. Mmoja atakuwa ni dereva na mwingine atakuwa katika upande wa pili wa dereva. Kwa kasi aliambaa na kuta za nyumba kadhaa na kisha bila kuonyesha taswira yoyote akavuka barabara, na huku hesabu zake zilikuwa ni namna ataweza kuifikia ile gari bila kutiliwa mashaka. Alipovuka tu barabara akainamisha uso wake chini na kisha alianza kutembea kama mlemavu mwenye mguu mmoja mfupi na mwingine mrefu, na huku mkoba wake ulikuwa unaning'inia mgongoni vile vile. Hila za Honda zikazaa matunda. Mpaka analifikia lile gari hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa amemtilia mashaka, na kwa kasi ya upepo akafungua mlango wa nyuma wa gari na bila kujiuliza alikaa kwenye kiti, na huku alikuwa amewaelekezea bastola wale watu wawili waliobaki ndani ya gari, ambao walikuwa wamekaa katika viti vya mbele kama tu ambavyo alikuwa ametabiri mwanzo. Walikuwa katika mzuba usiosemekana na huku dhahiri kabisa hofu zilikuwa juu yao. Ondoeni gari haraka, alikuwa anazungumza vile Honda, na huku alikuwa makini kutofanywa fitina. Hakuna mtu yoyote ambaye alimjibu wala hakuna mtu yoyote aliyetekeleza amri yake, naye akajua kwamba jamaa walikuwa wanapoteza muda makusudi ili kusudi wale wenzao waliotoka kwenye gari basi warudi hapa kwa ajili ya kutoa msaada. Hilo kamwe hakuwa tayari kabisa kuliona linatokea. Bastola yake ambayo ilikuwa na kiwambo cha kuzuia sauti ikatema jiwe la moto na likaenda kupenya katikati ya uti wa mgongo wa mtu aliyekuwa katika upande wa kushoto wa dereva, na wala mtu yule hakuomba hata maji. Ghafla tu akakosa mawasiliano huku damu zilikuwa zinamwagika kama bomba bovu. Dereva hakuwa na namna, akaiondoa gari bila kujua ni wapi ambapo alikuwa anapaswa kuelekea. Endesha gari mpaka pale ambapo nitakupatia maelekezo mengine. Sauti kavu ya Honda ilikuwa inazungumza vile bila kuwa na hata chembe ya mzaha ndani yake. Safari ya Honda ilikuwa imegubikwa na ukimya wa kutisha ndani ya gari. Na mara baada ya dakika chache Honda akamwelekeza mahali ambapo alikuwa anapaswa kuegesha gari. Ni kweli kabisa mateka aliegesha gari kando kidogo ya nyumba ya marehemu Bulembo, na mara baada ya kuhakikisha kwamba mateka wake alikuwa amezima gari, kwa kasi ya radi akampiga kwa kitako cha bastola chini kidogo ya kisogo, na mateka wake akapoteza fahamu. Kwa sasa ndani ya gari alikuwa na watu wawili. Mmoja alikuwa amepoteza fahamu na mmoja alikuwa amepoteza maisha tayari. Haraka bwana Honda akashuka na kuelekea lango la kuingilia ndani ya nyumba ya Bulembo, na alikuwa anategemea kwamba ataukuta utepe wa polisi kuzuia mtu asiyehusika kuingia pale. Na ni kweli kabisa hivyo ndivyo ambavyo ilikuwa. Licha ya kwamba kulikuwa na utepe, lakini kulikuwa kimya kabisa kuashiria kwamba hakuwa na askari ambaye alikuwa analinda pale. Na ili kuhakikisha zaidi, bwana Honda aliingia ndani kabisa ya utepe na kujaribu kuita, lakini hakuna mtu yoyote aliitika. Zaidi tu alisikia sauti yake ikisikika mara mbili kwa sababu ya mwangwi. Haraka haraka akarejea kwenye gari na kumchukua mateka wake ambaye bado alikuwa amepoteza fahamu. Akaingia naye moja kwa moja mpaka ndani, na huku akamfunga vizuri kwenye kiti, na kisha akarejea ndani ya gari na kuliondoa kurejea kule ambako alikuwa ametokea, ambapo mara baada ya muda fulani aliingia kwenye njia za vichochoro na kulitelekeza gari lile na maiti yake. Mara baada ya hapo sasa, bwana Honda alichukua baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anafikiria kwamba vinaweza kumsaidia mbele. Alikodi usafiri binafsi na kumrudisha mpaka karibu na nyumba ya Bulembo. Akalipa pesa na kisha kuelekea kwenye uchochoro fulani. Lengo ilikuwa ni kumchanganya dereva endapo tu akibanwa huko ili kusudi atoe taarifa zake. Huko huko ambako alikuwa amepita akajikuta yuko ndani ya mitaa iliyokuwa na nyumba ambayo alikuwa anahitaji. Mara baada ya kuingia ndani moja kwa moja akaanza upekuzi wake, na huko alikuwa amemweka mateka wake kiporo. Licha ya kukuta ukaguzi wa hali ya juu kabisa ndani humo, lakini bado alikuwa anaamini kabisa kwamba kuna kitu kilikuwa mle ndani ambacho kingeweza kumsaidia hasa katika mambo matatu makubwa. Jambo la kwanza kabisa ambalo alikuwa anahitaji kulijua bwana Honda ilikuwa ni kumjua muhusika wa mauaji ya Bulembo pamoja na muhusika wa mauaji ya Balozi Alisapi. Lakini kubwa zaidi ilikuwa ni kuhusu tetesi za kuwepo kwa mtu ambaye historia haielezi wazi kuhusu kifo chake. Na sasa taarifa za mwanzo za marehemu Bulembo zinasema kwamba yuko hai na alikuwa na mpango wake mahususi juu ya nchi ya Tanzania. Mpango huo ulikuwa ni upi kwa huyo mtu ambaye inasemekana kwamba alifariki miaka mingi iliyopita, lakini sasa tena taarifa zinasema kwamba yuko hai? Hilo ndilo jambo ambalo mpelelezi Honda alikuwa anahitaji kulijua. Honda alikuwa ametumia zaidi ya dakika 15 bila kupata hata dalili za maelezo yenye kumsaidia. Alishikilia kiuno chake na huku alikuwa anatembeza macho kila kona ya chumba ambacho alikuwa analala Bulembo, na huku kichwani alikuwa anafikiria kuacha kufuatilia njia ambayo alikuwa ametumia Bulembo, kwa sababu alikuwa anaona kwamba inazidi kumwacha njia panda tu na muda ulikuwa unazidi kwenda. Alikuwa anatamani sana kuingia kivingine na kwa njia zake binafsi ili kusudi apate ukweli wa sakata lile. Wakati akili yake bwana Honda ikizidi kutafakari maamuzi gani achukue, macho yakanasa kitu katika ukuta katika chumba hiki cha Bulembo. Ilikuwa na juu kidogo ya mto, na mto huo ulionekana ndio ulikuwa unatumiwa na marehemu Bulembo, kwa kuwa ulikuwa unaonekana kwamba ulikuwa na mafuta ya nywele ambayo yalikuwa yametengeneza weusi kidogo kutokana na kulaliwa mara kwa mara.
Juu kidogo ya tendeko la kitanda aliona kulikuwa na mikwaruzo. Akasogea kwa hatua chache, na alipofikia karibu aliona kulikuwa na maandishi, lakini yalikuwa ni maandishi yale yale ambayo aliyaona kwenye karatasi ambayo alikitafuna wakati ule alipokuwa mikononi mwa Sergeant Kebu, na yalikuwa amepangiwa vile vile kama ambavyo yalikuwa ameandikwa kwenye karatasi ambayo alikuwa ametafuna. 142 Boulevard du Juin, BP 1612, Kinshasa, Congo, 81. Hivyo ndivyo pia maandishi hayo yalikuwa yanasomeka. Aliyatazama tena maandishi yale. Bado hakuwa amepata walau hata wazo la kujua Bulembo alikuwa anataka kumaanisha kitu gani. Japo alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba hiyo ilikuwa ni anwani ya ubalozi wa Tanzania hapa Kongo. Lakini sasa kilichomchanganya zaidi ilikuwa ni ile alama ya 81, yani 81, ambayo ilikuwa ndani ya mabano kushoto na kulia. Alikuwa anajiuliza tu kwamba hiyo namba ilikuwa inamaanisha kitu gani. Hakuna chochote ambacho alikuwa anajua, wala hakuweza kabisa kufikiria mbali zaidi ya kuzidi kuchanganyikiwa na asijue kabisa afuate lipi katika ile anwani. Honda alitoka pale kitandani katika chumba cha Bulembo na kisha akataka kutoka nje ya chumba kile, lakini alisita. Kuna sehemu alikuwa hajafika mle ndani. Ilikuwa ni kwenye godoro. Hakuwa ameligusa kabisa lile godoro juu ya kitanda. Akarejea tena na kisha kulitoa shuka lake. Macho yake yakaambulia patupu. Akaamua kulitoa lote. Kuna kitu sasa alikiona. Macho yake yalikutana na karatasi nyeupe ilikuwa imepasuka kwenye kingo ya chaga. Wala haikuonekana labda ilikuwa imewekwa siku nyingi, kwa sababu bado ilikuwa na muonekano wa kuridhisha machoni. Kwa sasa Bulembo alikuwa anajua kwamba atakufa. Alikuwa anajiuliza pale maswali Bwana Honda, na kisha alichukua kile kikaratasi ambacho kilikuwa kimekatwa vipande ili kusudi kupunguza ukubwa wake. Akakifungua. Kilikuwa kimeandikwa kwa mafumbo ama kwa lugha ya kijasusi, yani codes. Lakini fumbo lilikuwa katika lugha rahisi, lakini gumu kutafsirika. Iliandikwa katika muundo wa mduara, lakini katika kila neno kulikuwa na mduara mwingine mdogo, kumaanisha kwamba kila neno lilikuwa linategemea, lakini ilikuwa ni katika muunganiko mmoja. Honda akarudia tena kusoma hayo maneno. Mtanzania X. Hilo ndilo lilikuwa ni neno la kwanza kusomeka, na likazungushwa na duara, na ukafuata mstari ambao ulikutana na mduara mwingine ambao ulikuwa umezungushwa neno jingine ambalo hilo lilikuwa linasomeka makanisa matatu. Na kisha ukafuatia mstari mwingine ambao nao ulikwenda kukutana na kiduara kingine ambacho kilikuwa na neno jingine tena ambalo lilikuwa linasomeka Club X. Na kisha walifuatia mstari mwingine tena ambao ulikwenda kuunganika na kiduara cha maneno ya kwanza. Lakini sasa pia kulikuwa na duara kubwa ambalo hili lilikuwa limezunguka kiduara chenye muunganiko wa viduara vitatu, na juu ya mduara ule kulikuwa na maneno makubwa ambayo yalikuwa yameandikwa kwa kuukoleza wino wake, Mpango wa Kongo. Haya yote Bwana Honda aliyasoma kwa makini mkubwa sana, na huku akili yake ilikuwa inajaribu kupambanua na kitu gani ambacho kilikuwa kimemaanishwa katika huo mchoro, lakini bado akili yake ilikuwa ni nzito sana kugundua. Kusema kweli kabisa, Honda akajikuta kama alikuwa anapagawa. Lakini sasa alikumbuka vizuri kabisa kwamba pale ndani alikuwa na mateka. Haraka alitoka kule chumbani na kwenda chumba kingine ambacho alikuwa amemfungia yule mateka. Alipoingia alikuta mateka alikuwa amesharejewa na fahamu. Akamtazama kwanza na kisha alivuta kiti na kukaa mbele yake mateka huyo. Mlifuata kitu gani pale katika mgahawa wa Tunde? Alikuwa anauliza pale swali Honda. Tulikufuata wewe. Nani aliwatuma? Alikuwa anazidi kuuliza pale maswali Honda. Ni Mr. X. Alikuwa anajibu vile mateka. Jibu lake lilimuinua kwenye kiti Bwana Honda. Na hiyo ilikuwa ni baada ya dakika chache kutoka kuliona hilo X kwenye karatasi ambalo lilikuwa limeachwa na Bulembo kule chumbani kwenye godoro, na huku lilikuwa limesomeka mara mbili mbili. Mwanzo lilitanguliwa na Mtanzania, yani Mtanzania X, baadaye klabu, yani Club X, na sasa ni Mr., yani Mr. X. Maswali ambayo alikuwa anajiuliza ni kwamba je, Hiyo X ambayo ilikuwa imeonekana katika sehemu zote tatu ndiye mhusika mkuu. Na sasa kama X ndiyo mhusika mkuu ama ndiyo kiongozi, ni kwa nini awe Mtanzania ikiwa huu mpango uko chini ya mtu aliyewahi kusemekana kwamba alishakufa lakini hakuwa kabisa Mtanzania? Alikuwa anajiuliza pale tu maswali Bwana Honda, na huku alikuwa anamtazama mateka wake bila kupata majibu. Fumbo lilikuwa ni gumu mno kulifumbua. Tukielekea tena huko upande wa pili mkoani Mwanza, Tanzania, Binti Remi alibaki akiwa mgongoni mwa mtega nyoka, mtu ambaye walikuwa wamekutana ndani ya ofisi za Kasuku Contractors. Hakutaka kabisa kuamini kwamba mtu mgeni yule ambaye alikuwa ameingilia ugomvi wake na mtekaji angeweza kumdhibiti mtekaji ambaye yeye alikuwa anaujua vizuri kabisa uwezo na ukatili wake kuliko mtu yoyote ambaye alikuwepo katika eneo lile. Binti Remi aliona ni kama vile mtetezi wake alikuwa ameingilia jambo gumu ambalo hakuwa anajua kabisa uzito wake. Akajisogeza nyuma zaidi, na huku alikuwa anaomba watu wazidi kuongezeka zaidi katika eneo lile ili kusudi apate wepesi wa kuchomoka pale. Mtekaji ni kama vile alikuwa anahesabia karata za Remi kichwani mwake. Kwa sasa wakati binti Remi anapiga hatua moja nyuma, tayari mtekaji alikuwa anatarajia hilo, na kwa sababu mbele yake kulikuwa na mtu tata ambaye alikuwa ameonekana kutibua mpango wake, hakutaka kabisa amkwamishe na hatimaye kumkosa binti Remi kwa mara nyingine. Alikuwa anamchukulia poa mtega nyoka. Kwa kasi ya upepo, mtu yule mrefu na mwembamba akatisha kama alikuwa anataka kushambulia, lakini akagairi ghafla, na tayari hila zake zilikuwa zimezaa matunda kwa kumtikisa kidogo mtega nyoka. Mtu yule mtekaji alimpita kwa kasi ile ile mtega nyoka. Lengo lilikuwa ni kumfikia binti Remi kabla hajatokomea tena, lakini sasa hakufika mbali. Mtekaji akajikuta alikuwa anapaa na kudorokea tumbo, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya kupigwa mtama safi kabisa na mtega nyoka. Mtega nyoka kutaka kumfuata pale chini ambapo alikuwa ameangukia, alimsubiria tu anyanyuke mwenyewe. Mtekaji alisimama kwa mbwembwe na kisha alimgeukia mtega nyoka kwa ghadhabu, na kwa kuokoa muda akamfuata mzima mzima kwa kumshambulia kwa mtindo wa haraka haraka. Lakini sasa mapigo yake yote mtega nyoka aliyaona vizuri kabisa na aliyapangua na kisha kuachia konde safi ambalo hilo lilikwenda kutua kifuani kwa mtekaji na kumyumbisha kidogo, lakini halikutoa madhara makubwa. Watu pia walikuwa wanazidi kushangilia na wengine walikuwa wanapiga picha za video bila kujua kitu gani hasa kilikuwa kinaendelea. Zaidi tu walikuwa wanaona kwamba pale kulikuwa na mapigano kama movie za Jet Li. Makelele na simu za watu zilikuwa zinazidi kumchanganya mtekaji, kwa sababu hakuwa anataka kabisa hilo litokee. Lakini kukua kwa teknolojia pamoja na eneo ambalo walikuwepo, hivyo ndivyo vilirahisisha asichotaka kitokee. Mtekaji alinesa kidogo na kisha alikuwa ni kama anapeleka teke la kulia, na alipoona mtega nyoka alikuwa ameingia kwenye mtego wake, akaachia konde zito ambalo lilikwenda kutua sawia kabisa kwenye paji la uso wa mtega nyoka. Mtega nyoka akajikuta alikuwa anaona nyota nyota tu, na alipojaribu kufumba macho yake akajikuta alikuwa anaambulia kuwa na mashilingi mengi tu, na alipofungua macho akaona ni kama umati wa watu ulikuwa naiba shilingi ambazo alikuwa anaziona. Mtekaji sasa alikuwa anataka kutumia hiyo nafasi kummaliza mtega nyoka, lakini kabla hajatimiza lengo lake, mara ukasikika mlipuko wa risasi na kuzua taharuki kwa watu waliokuwa pale, na huku kila mtu alikuwa anajaribu kuokoa maisha yake. Mtekaji alibabaika kidogo, lakini punde tu akasikia mvumo wa pikipiki ambayo alikuwa anaijua. Haraka alipiga tambo kubwa, na huku alikuwa anakwepa konde ambalo mtega nyoka alikuwa amerusha, na hatua ya pili ilimfikisha juu ya pikipiki, huku nyuma zilikuwa zinasikika tena risasi kadhaa. Mtega nyoka alishuhudia pikipiki isiyokuwa na namba za usajili ilikuwa inatokomea kuelekea katikati ya mji. Jicho la mtega nyoka likabaki lilikuwa linaangaza pale ambapo alikuwa yule binti mwanzo ambaye alikuwa anasema kwamba hakuwa anajua kusoma wala kuandika, na sasa hakuwa anamuona. Akawa anajiuliza tu maswali kwamba huyu binti alikuwa ameelekea wapi. Akaanza kupiga hatua, na huku alikuwa anaangaza macho yake huko na kule miongoni mwa watu ambao walikuwa wanakimbia milio ya risasi pale. Tulia na nyosha mikono yako juu mara moja. Ilikuwa nasikika vile sauti yake mamlaka kumwelekezea mtega nyoka. Mtega nyoka aligeuka taratibu, na huku alikuwa anang'ata meno yake kwa hasira. Alipotulia macho yake alikutana na mitutu miwili ya bunduki kutokea kwa askari wawili ambao hao aliwatambua vizuri kabisa kwamba walikuwa ni askari waliokuwa wanalinda benki ya NMB pale katika maeneo ya Buzuruga Plaza.
Ni amani kabisa afande. Amani afande. Alikuwa anazungumza pale mtega nyoka, na huku alikuwa anaingiza mkono wake mfukoni, na alipotoa alikuwa na kitambulisho rasmi kabisa cha kazi. Kilichofuata ilikuwa ni saluti kutokea kwa wale askari. Mtega nyoka hakujali kabisa hizo saluti, aligeuka na kisha kujichanganya kwenye umati wa watu walioanza kujikusanya tena pale. Huku kwa mbali alikuwa anasikia king'ora cha gari la jeshi la polisi kilikuwa kinasikika likiwa linakuja katika eneo lile. Kwa sasa akajua wazi kabisa kwamba askari wale watakuwa waliomba usaidizi makao makuu kwa kudhani wao walikuwa ni wezi wakiwa wanapanga kuiba pale benki. Dakika kama 15 baadaye, mtega nyoka alikuwa ndani ya nyumba ya kulala wageni ya D8 pembezoni kidogo mwa stendi ya mabasi ya Buzuruga. Katika akili yake alikuwa anaona mapicha picha tu ambayo hakuwa anajua kabisa yalikuwa na maana gani. Kwanza kabisa ilikuwa ni operesheni yake maalum ya kuwatafuta wahandisi watatu ambao walikuwa wamehusika katika ujenzi wa jengo fulani, na kabla hajawafikia alikutana na maiti zao. Alikuwa anajiuliza tu maswali kwamba nani aliwaua hao wajenzi waliojenga jengo fulani ambao yeye alikuwa anawatafuta. Hakuna chochote ambacho alikuwa anajua. Lakini pili, ilikuwa ni wakati ambao alikuwa anajaribu kutafuta fununu za wahusika wa mauaji yale na kujua sababu za mauaji pia. Mara anakutana na binti wa ajabu kabisa ambaye alikuwa anaandamwa na watu wa ajabu. Lakini kitu ambacho kilikuwa kinamuumiza zaidi ilikuwa ni kwamba watu wawili walijikuta ndani ya ofisi za Kasuku Contractors, huku wote walikuwa na mwalizi ya mtu mmoja ambaye alikuwa ni Malima. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Malima pamoja na yule binti? Alikuwa anazidi kujiuliza pale tu swali mtegaji, na huku alikuwa anatazama uso wake kwenye kioo kikubwa ambacho kilikuwa ndani ya chumba alichokuwemo. Akavuta pumzi nyingi na kuzishusha kwa nguvu. Hapo ndipo sasa alipohisi maumivu katika paji la uso wake ambapo alikuwa amepigwa ngumi na yule mtekaji. Akatabasamu. Jamaa ana ngumi kavu sana yule. Alikuwa anajisemea vile tu mwenyewe mtegaji, na huku alikuwa anatoka kujitazama na alikwenda kukaa kitandani. Mara wazo likamjia. Haraka haraka alinyanyuka na kuvaa nguo na kisha akavaa raba safi nyeusi ambayo hii ilikuwa inaendana kabisa na rangi ya fulana nyeusi ambayo alikuwa amevaa, na kisha alivaa kofia ya kaki ambayo ilikuwa inaendana na suruali ambayo alikuwa amevaa, na kisha akajitazama kwenye kioo, akajicheka mwenyewe. Hakuwa amevaa mpangilio mzuri wa rangi za mavazi yake. Nianzie wapi sasa? Alikuwa anajiuliza pale tu maswali mtega nyoka, mara baada ya kuongezeka wazo la pili tofauti na lile la mwanzo. Hatimaye sasa akanyakua simu yake na kutaka kupiga hatua ili kusudi atoke nje. Pale pale simu yake ilianza kuita. Alipotazama mpigaji, sura yake ikajikunja kwa fadhaha, na huku akili yake ilikuwa inajishauri namna ya kumjibu huyo mpigaji. Mara baada ya sekunde chache alipokea. Imekuwa kimya sana mtegaji. Vipi, ni kitu gani kinaendelea? Ilikuwa inauliza pale sauti ya mzee Kinyonga kutokea huko upande wa pili wa simu. Kusema kweli kabisa, mpaka sasa hali ni tete mzee, lakini niko njia moja. Alikuwa anazungumza pale mtega nyoka. Ulipita ukimya wa sekunde chache, na kisha mzee Kinyonga kutoka upande wa pili wa simu alizungumza. Hali imeshavuka diff code 0002. Alikuwa anazungumza pale mzee Kinyonga. Mtega nyoka alitumbua macho na sione kile ambacho alikuwa anatumbulia. Hiyo ilikuwa ni mpya kabisa kwake. Ina maana kwamba ilishaanza diff code 0001 na sasa inavuka mpaka 0002. Alikuwa anauliza pale swali mtega nyoka. Lakini hiyo sio ile ambayo unaijua wewe. Alikuwa anazungumza pale mzee Kinyonga. Hapo tena mtega nyoka akashangaa. Na kabla hata hajazungumza lolote akamsikia mzee Kinyonga alikuwa anaendelea kuzungumza. Hii difu ndio ile ambayo inaandaa difu kondi 0008. Na sio kama ni ya ndani. Hapana. Hii ni kutoka nje kabisa, ikihusisha watu wa ndani. Hivyo basi kipimo changu kinasoma 0002. Na bado ni kimya kimya.
Alikuwa anazungumza pale mzee Kinyonga. Basi sawa, nimekuelewa vizuri kabisa mzee. Kwa sasa huo ni mkia umeonekana ama ni kichwa ndio kimeonekana? Alikuwa anauliza pale swali Mtega Nyoka. Ah, Mtega Nyoka, kwani ni lini umeanza kuniuliza habari za kina nyoka mimi Kinyonga? Alikuwa anauliza pale swali mzee Kinyonga. Mtega Nyoka aliamua kukaa kimya tu, kwa sababu alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba bado jukumu lilikuwa ni kwake yeye, na kikubwa alikuwa anawaza uzito wa kipimo ambacho alikuwa amedokezwa, yani DEFCON, akimaanisha kwamba defense control, na hicho ni kipimo cha migogoro ndani ya serikali, na huku kikianza nambari 1 mpaka 8. Sasa Mtega Nyoka alikuwa ameambiwa kwamba hii defense control sio ile ambayo alikuwa anajua. Hivyo basi katika uelewa wake alikuwa anajua ya kwamba kuna mipango ya usaliti ilikuwa inafanyika ili kusudi kuiangusha serikali, maana defense control ikikadiriwa kuelekewa defense control 0008 huwa inamaanisha kwamba huko kuna fukuta vita kamili. Lakini pia aliambiwa kwamba kuna watu ndani na nje katika mipango hiyo, na yeye ndio alikuwa anapaswa kuwatafuta watu. Mtega Nyoka alitabasamu hasa alipokumbuka vifo vya wahandisi watatu siku moja iliyopita. Lilikuwa ni fumbo, na ilikuwa inamaanisha kwamba kulikuwa na fumbo kubwa ndani ya kampuni ya ujenzi ya Kasuku Contractors. Lakini swali likabaki kwake, kwa nini kampuni hiyo ya ujenzi ya Kasuku? Na lilikuwa ni swali la msingi yeye kujiuliza, kwa sababu Kasuku wanahusika na uchoraji na ujenzi wa majengo. Lakini hata jengo ambalo lilikuwa limejengwa na wao, ambalo lilikuwa linamhusisha Mtega Nyoka, wao wajengaji hawakujua kabisa ni la nini. Lakini pia hata ramani ya jengo wao hawakuwa nayo yote. Sasa ni kivipi hadi wajenzi wa Kasuku Contractors wahusike katika mauaji kama yale? Ulikuwa ni mtego, alijiwazia tu, na huku alikuwa anapiga hatua kutoka ndani ya chumba ambacho alikuwemo. Safari yake bwana Mtega Nyoka ilimfikisha mpaka soko dogo la machinjioni Mandu, na kisha huku aliungana na wasafiri wengine kupanda daladala za kwenda Kisasa, ambako huko kulikuwa na mazishi ya mmoja kati ya wahandisi wa kampuni ya Kasuku Contractors. Mtegaji alikuwa amechagua kuelekea huko kwa sababu wahandisi wengine wawili waliofariki walikuwa wamesafirishwa mikoani kwao kwa ajili ya maziko. Huyu peke yake ndio alikuwa anazikwa hapa hapa Mwanza. Alifika kwenye mazishi na kushuhudia umati wa watu wengi sana walikuwa wamejumuika pamoja, huku baadhi ya watu walikuwa wamejitenga huko na huko. Msiba walikuwa wamepokea watu wa kila aina, na huku magari ya kifahari yalikuwa yametapakaa kila sehemu. Na hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba aliyefariki hapo alikuwa ni mtu wa watu, lakini pia alikuwa ni mtu mwenye kujiweza kifedha. Roho ilimuuma sana Mtega Nyoka, hasa mara baada ya kusikia sauti za kina mama vile ambavyo alikuwa analia kwa kuomboleza. Ni kwa nini wanauawa hawa watu? Alikuwa anajiuliza pale tu maswali mtegaji bila kupata majibu. Mtuhumiwa wa kwanza yupo kwetu, na mtuhumiwa wa kwanza kabisa atakuwa kwetu, ama yuko ndani ya kampuni ya ujenzi ya Kasuku? Alikuwa anazidi kujiuliza pale maswali tu Mtega Nyoka, na huku alikuwa anapepesa macho huku na kule. Na hapo aliona vijana wa usalama kadhaa walikuwa katika majukumu yao ya kufuatilia hiyo kesi. Aliachana nao. Macho yake yaligota kwa kijana mmoja mtanashati alikuwa amekaa na vijana wengine wawili ambao walikuwa wanajadili jambo, na huku mara kadhaa walikuwa wanaonekana kufurahia kile ambacho walikuwa wanajadili. Lakini wakiwa katikati ya majadiliano, mara kaja binti mmoja na kumuita yule kijana mtanashati ambaye alikuwa anatazamwa na Mtega Nyoka. Yule kijana alikwenda kumsikiliza yule binti, huku mazungumzo yao yalikuwa yanaonekana kama vile alikuwa na utata upande mmoja, kwa sababu binti alikuwa anazungumza kwa kubabaika ama kushikanyikiwa na jambo, huku kijana wa kiume alikuwa makini kumsikiliza. Mtega Nyoka alivuta hatua kujipitisha karibu yao, lakini kabla hajawafikia tayari walikuwa wamekwisha kuongoza na kutoka katika eneo lile. Una nini kwani Malima? Alikuwa anajiuliza pale swali mtegaji, na huku alikuwa anaangaza huku na kule ili kusudi aone kama kulikuwa na mtu mwingine ambaye alikuwa anafuatilia nyendo za kijana yule. Ni kweli kabisa aliona kulikuwa na mtu.
Macho ya mtegaji alibahatika kuona mwinuko wa kijana mwingine ambaye huyu kwa macho yake ambayo yalikuwa amezoea kuwaona wahalifu, akagundua kwamba yule kijana hakuwa ni kijana mwema kimtazamo. Naye hakutaka kungoja, akainuka na kisha kufuata uelekeo ambao alikuwa ameona kijana mtanashati ambaye alimtambua kama ni Malima alikuwa anaelekea pamoja na yule binti mwingine ambaye bado hakuwa amemjua. Macho ya mtega nyoka yalikuwa sambamba kabisa na kijana mwingine ambaye alikuwa anafuatilia hatua za Malima. Kila kitu ambacho kilikuwa kinafanywa na kijana yule kilikuwa kinaonwa vizuri kabisa na mtega nyoka. Mazungumzo kati ya Malima pamoja na binti yalidumu kwa zaidi ya dakika 4, na kisha Malima alitoa ufunguo wa gari mkononi mwake na kumuita kijana mwingine ambaye huyu alikuwa karibu na pale ambapo alikuwepo, na alipofika alimkabidhi ufunguo na kisha alimpatia maelekezo kijana yule ambaye alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ni dereva wa Malima. Malima alipokwisha kutoa maelekezo alianza kurejea kule ambako alikuwa amewasha wenzake walikuwa wamekaa, na dereva wake pamoja na yule binti walipanda kwenye gari na kisha kuondoka pale. Hayo yote mtega nyoka alikuwa anatazama vizuri kabisa, na pia hakuacha kutazama nyendo za kijana ambaye alikuwa anaonekana kumfuata Malima. Wakati Malima akiungana na wenzake, na yule kijana akarejea kukaa pale ambapo alikuwa amekaa mwanzo, huku macho yake ya wizi yalikuwa hayabanduki kabisa kwa Malima. Mara baada ya muda kidogo ulifika wakati wa kuaga marehemu, na ni muda huo ndio ambao mtega nyoka aliona unamfaa zaidi kumtumia yule kijana kuliko kumsubiria Malima. Haraka haraka alimsogelea yule kijana taratibu, akamfikia yule kijana na kwa upole akazungumza. Tafadhali sana ndugu yangu, nilikuwa naomba msaada wako. Alikuwa anazungumza pale mtegaji. Msaada gani? Ni pale kwenye gari yangu pale kuna kashida kidogo, yani kama dakika moja tu ndugu yangu, tafadhali sana. Alikuwa anazidi kubembeleza na kusihi mtega nyoka. Kijana bila kujua hila ambazo alikuwa amewekewa alikubali, na huku alikuwa anatoa tahadhari ya kwamba isizidi hiyo dakika moja. Ni kweli kabisa waliongozana kuelekea kwenye sehemu ambapo kulikuwa kumepakiwa magari mengi zaidi, na mtega nyoka ndiye aliyetangulia ili kusudi kumpatia kujiamini yule kijana. Mtega nyoka alipohakikisha kwamba walikuwa wamepotelea katikati ya magari, akageuka ghafla na bastola mkononi na kumstua kijana yule ambaye alibaki alikuwa ameganda kwa sekunde chache bila kuamini kabisa hiki ambacho alikuwa anakiona. Bila ubishi wote uligeuka, la sivyo kuna geuka msiba wa pili sasa hivi hapa. Alikuwa anazungumza pale mtega nyoka, na kijana alitii bila shuruti, na huko naye alikuwa anapiga hesabu za kumvaa mtu ambaye hakuwa anamjua alikuwa ni nani. Lakini sasa kugeuka kwake kijana ilikuwa ni kosa, kwa sababu kwa kasi ya umeme mtega nyoka aliachia pigo kwa kutumia ubapa wa kiganja na alimpiga yule kijana nyuma ya kisogo chake, na kijana alikwenda chini na huku alikuwa hana kabisa fahamu. Mtega nyoka alitazama kushoto na kulia asione mtu yoyote ambaye alikuwa amemwona. Haraka sana aliingiza mkono wake mfukoni, akatoka na waya mwembamba na kisha kuingiza kwenye kitasa cha mlango wa gari, nao ukaachia bila kupenda. Haraka akajitosa ndani, na alichofanya huko alikuwa anajua mwenyewe, kwa sababu punde tu gari iliwaka na akashuka na kumwingiza yule kijana ndani ya gari, na kisha akatokomea na gari la watu akiwa na huyo mateka wake. Akiwa njiani, mtegaji alimtumia meseji mzee Kinyonga, na meseji hiyo ilikuwa nasomeka: kitalu gani kina mwanya? Hiyo ndio ilikuwa ni meseji ambayo mtegaji aliituma kwenda kwa mzee Nyoka, ambaye tumejua kwamba ndio mzee ambaye alikuwa amemtuma kazi. Na punde tu alipokea meseji kutoka upande wa pili, kitalu cha kwanza B G. Hivyo ndivyo ujumbe ule ulikuwa unasomeka. Aliusoma na hapo ndipo akajua kwamba alikuwa anapaswa kuelekea Gadeli, ambako kulikuwa na nyumba ya usalama wa taifa, nyumba ambayo ilikuwa ni maalum kwa ajili ya kazi za dharura. Mtegaji aliamua kupita mitaa ya Neshimo na kisha akaipata Gadeli, na huko alinyosha mpaka alipokutana na kibao ambacho kilikuwa kinaonyesha mbele kulikuwa na nyumba ambayo ilikuwa inatumika kufundishia watoto. Alifika mpaka kwenye hiyo nyumba na kisha alipiga honi mbili na kusubiria, na punde alitokea kijana ambaye alikuwa ameshikilia vitabu pamoja na chaki mkononi. Ilikuwa inaonyesha kwamba alikuwa ametoka kufundisha muda si mrefu. Walitazamana kwa muda na kisha mtega nyoka alizungumza kwa lugha tata, lakini ilikuwa ni lugha ya kueleweka. Nina guta moja hapa linahitaji kushushwa oili chafu, tafadhali sana.
Alikuwa anazungumza pale mtegaji. Yule kijana aliyekuja alikuwa makini kidogo, na kisha aliangaza kushoto na kulia na akazungumza. Sukutua tafadhali. Alikuwa anazungumza pale kijana yule akiwa anamaanisha kwamba apewe utambulisho. Siku ya mwisho ndiyo kwanza. Alikuwa anazungumza pale kwa kujiamini kabisa mtega nyoka. Haraka sana yule kijana akampatia ishara na yeye akatangulia kufungua mlango ambao ulikuwa umejengwa kienyeji tu, ambapo ulikuwa unatumika kuficha geti kubwa ambalo hili lilikuwa linaingia kwenye nyumba kubwa iliyokuwa imepakana na lango la kuingilia kwenye darasa la watoto ambalo ndilo lilikuwa linafundishwa na yule kijana. Haraka sana mtega nyoka akaingiza gari na geti likafungwa, na kisha haraka haraka wakasaidiana kumtoa kijana ambaye bado alikuwa amepoteza fahamu na kisha kumuingiza ndani. Mara baada ya kuhakikisha kwamba mtega nyoka alikuwa amepata kila zana ambazo alikuwa anahitaji, kijana yule aliondoka zake na kurejea kuendelea tu na darasa la watoto ambao wakati huo walikuwa wameshaanza kupiga kelele. Mara baada ya kupata kile ambacho alikuwa anahitaji, mtega nyoka alifungua sanduku dogo ambalo lilikuwa na zana kadhaa za kutesea pamoja na dawa za hapa na pale, na kisha alichukua kichupa kidogo na kukizungusha juu kwenye mfuniko, akatoka na kitu kidogo mfano wa kidole cha mtoto, na kilipotoka kiasi ambacho alikuwa anataka, alipiga hatua na kisha kumfikia kijana yule ambaye mpaka muda huo bado hakuwa amerejewa na fahamu. Kile kichupa alikisogeza hadi karibu na pua za yule kijana, na hazikupita sekunde kadhaa kijana alipiga chafya mfululizo na kisha alitulia kujipatia utulivu, na alipotulia sasa ndipo alikutana macho kwa macho na mtega nyoka ambaye muda wote alikuwa kimya tu anamtazama. Hizi silaha ulikuwa nazo za kazi gani? Hilo ndilo lilikuwa ni swali la kwanza kabisa la mtega nyoka, na huku alikuwa anamuonyesha bastora pamoja na kisu kidogo cha kukunja. Kijana alibaki kimya tu, hakujihangaisha kabisa kutoa jibu. Na je, unazimiliki kihalali kabisa ama unazitumia kimagumashi? Alikuwa anauliza pale tena swali mtega nyoka, lakini bado kijana alibaki kimya tu. Hakuwa anajua kabisa akili ya yule mtu aliyeko mbele yake ilikuwa ni akili ya namna gani, na haikuchukua muda mrefu kutambua huyo mtu aliyeko mbele yake alikuwa ni mtu mwenye akili gani, kwa sababu kwa kutumia kile kile kisu kidogo ambacho alikuwa amechukua kwa yule kijana wakati ambao alikuwa anamkagua, akakishindilia kwa nguvu kwenye upaji wa mguu wake wa kushoto yule kijana na kufanya apige kelele za maumivu, na huku alikuwa anafurukuta kwenye kiti ambacho alikuwa amefungwa bila mafanikio. Lakini pia haikuishia pale, akamchana suruali na kufanya kijana abaki na pensi tu, huku damu zilikuwa zinazidi kutiririka kama bomba la mvua. Mtega nyoka alikisogeza kisanduku na kutoa kichupa kingine ambacho kilikuwa na dawa ya unga, na kisha aliinamisha kwenye lile jeraha. Dawa ile ilipokutana na damu ikaibadilisha na kuifanya iwe kama ya njano na kutoa povu, na ilipoingia kwenye jeraha sawa sawa ilikuwa ni kama vile inachemka, na kitendo hicho kilipelekea maumivu makali mno kwa kijana ule. Akajikunja na huku alikuwa anapiga ukunga kama mwanamke bikira akiwa anatolewa bikira yake. Msikilizaji, sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 4. Maswali ambayo tunajiuliza hapa ni kwamba huku Mwanza inaonyesha kwamba kuna wakandarasi walipewa kazi ya kujenga nyumba. Mara baada ya kumaliza kujenga nyumba hiyo wote wameuawa. Mtega nyoka ameingia kazini kwa ajili ya kufanya upelelezi juu ya tukio hilo. Lakini pia bado hatujajua kabisa yule binti mdogo Remi wa Kinyarwanda alikuwa ni nani, na ni kwa nini wauaji walikuwa wanamtafuta ili kusudi kumuua yule binti. Lakini pia huko upande wa pili wa Kinshasa, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tunaona Honda alikuwa anahangaika kufanya upelelezi kujua chanzo cha kifo cha Bulembo kilikuwa ni gani, lakini pia chanzo cha kifo cha Balozi Ali Sapi kilikuwa ni gani. Ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba kulikuwa na mpango wa mtu ambaye alikuwa anataka kuiadabisha nchi ya Tanzania, na mtu huyo ilikuwa inasemekana kwamba alifariki miaka mingi iliyopita, lakini sasa anaonekana kwamba kuwa hai. Maswali ni mengi sana msikilizaji, lakini majibu tutayapata katika sehemu ijayo. Huu ni Mpango wa Kongo.
Msikilizaji, tunazidi kusonga mbele na sehemu ya 4 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mpango wa Kongo. Sehemu iliyopita ilikuwa ni sehemu ya 3, na kama utakuwa unakumbuka vizuri pale ambapo tulikuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo wakati huko Kongo tukijiuliza maswali, sababu za kuuawa kwa maafisa wanaofanya kazi katika ubalozi wa Tanzania zilikuwa ni zipi. Tuje kwanza hapa Mwanza, Tanzania, ambapo pia kuna fumbo zito la kulifumbua. Inaonekana kwamba kuna wakandarasi watatu walipewa kazi ya kujenga nyumba fulani, lakini mara baada ya kumaliza ujenzi wakauawa. Lakini pia kuna binti mmoja wa Kinyarwanda wa kuitwa Remi, pia alikuwa anatafutwa na wauaji ili kusudi auawe. Mtega nyoka yuko kazini kufanya upelelezi na tayari kuna kijana alikuwa amewekwa chini ili kusudi kuhojiwa. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu ya 4 siku ya leo. Majina yangu naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kijana yule haikumchukua muda mrefu akatambua mtu aliyekuwa mbele yake alikuwa ni mtu mwenye akili gani. Kwa kutumia kisu kile kidogo ambacho alikuwa amechukua kwa yule kijana wakati alipomkagua, akakishindilia kwa nguvu kwenye upaji wa mguu wake wa kushoto, na yule kijana alipiga kelele za maumivu na huku alikuwa anafurukuta kwenye kiti ambacho alikuwa amefungwa bila kuwa na mafanikio. Lakini hiyo pia haikuishia hapo, akamshana na suruali na kufanya kijana abaki na pensi tu, huku damu zilikuwa zinazidi kutiririka kama bomba la mvua. Mtega nyoka alikisogeza kisanduku na kutoa kichupa kingine ambacho kilikuwa na dawa ya unga na akamimina kwenye lile jeraha. Dawa ile ilipokutana na damu ikaibadilisha na kuifanya iwe kama ya njano na kutoa povu, na ilipoingia kwenye jeraha sawa sawa ikawa kama inachemka, na kitendo hicho kilipelekea maumivu makali mno kwa kijana ule. Akajikunja na huku alikuwa anapiga ukunga kama mwanamke bikira akiwa anatolewa bikira yake. Sasa niambie, unamiliki vipi hizi silaha nilizokukuta nazo? Alikuwa anauliza pale tena swali mtega nyoka. Mimi hakuna chochote ambacho najua bwana, alikuwa anajibu vile huyu kijana, na huku alikuwa katika maumivu makali. Kwani silaha sio zako? Mimi nimepewa. Umepewa na nani? Alikuwa anauliza pale swali mtega nyoka, na huku kijana yule ambaye bado hatujamjua alikuwa anaitwa nani, alikuwa anaendelea kugugumia tu bila kujibu. Nani kakutuma na ni kwa kazi gani pia? Alikuwa anaendelea kuuliza pale maswali mtega nyoka, lakini hakuna majibu ambayo alipata. Kama kawaida yake, yeye huwa si mtu wa kuzungumza sana, zaidi huwa anafanya vitendo tu. Akachukua prize na kisha kushika kidole cha mwisho cha mguuni mwa yule kijana na kisha alikibana na kukipasua katikati. Kusema kweli kabisa, maumivu ambayo alikuwa anapata kijana huyu hayakuwa na mfano. Alikuwa analia kwa uchungu mkubwa sana bila kupata mtu wa kumsaidia, na bado alikuwa anamuona mtega nyoka alikuwa anajiandaa kuweka tena ile dawa ya unga. Ikabidi sasa aombe msamaha. Haya bwana mdogo, sasa zungumza, nani amekutuma, na usijaribu kabisa kuniongopea, kwa sababu huwa sizungumze mara mbili, wala huwa siwezi kabisa kubembeleza mtu. Alikuwa anazungumza pale kwa tahadhari mtega nyoka. Nilipewa na Amochaki. Unasema kwamba ulipewa na Amochaki? Alikuwa anarudia kuuliza pale tena swali bwana mtega nyoka, na huku alikuwa anarudia kutaja jina hilo. Kakutuma uifanyie kitu gani hiyo silaha? Alikuwa anauliza pale tena swali mtega nyoka. Ni kwa ajili ya kujilinda tu wakati namfuatilia Malima. Ni kwa nini alikwambia umfuatilie? Hapana, hilo hajawahi kabisa kuniambia ni kwa nini nimfuatilie. Umefanya naye kazi kwa muda gani? Hii ni kama mara ya pili tu blaza. Kwa sasa mmefanya kazi mara mbili. Hiyo inamaanisha kwamba mmejuana muda sio mrefu, si ndio? Ndio. Nani aliwakutanisha?
Sukuna ndio aliyetukutanisha. Kwa sasa wewe uko chini ya Sukuna na unaripoti kazi zako kwa Mokachi, si ndio? Ndio braza. Kati ya hao watu wawili ni nani ni rahisi kumpata? Kusema kweli kabisa blaza, wote sio rahisi. Kwa nini sio rahisi? Kwa sababu wanaishi kama muhanga. Alikuwa anazungumza vile kijana huyo. Mtega nyoka aliguna na kisha alimtazama huyo kijana ambaye alikuwa amekaa kwenye kiti kwa kujipinda kwa sababu ya maumivu makali ambayo alikuwa anayapata. Hivi unazijua vizuri kabisa tabia za muhanga wewe kweli? Alikuwa anauliza pale swali mtega nyoka, na huku alikuwa anastaajabu kidogo. Ndio braza, nazijua. Muhanga ni mnyama ambaye haogopi kabisa chochote katika maisha yake. Huwa anaishi kwa kuvizia makazi ya wengine na kisha huwa anajitosa jumla jumla. Muhanga huwa haogopi kabisa hatari yoyote iliyoko mbele yake. Lakini sifa yake kubwa ni kutokuonekana ovyo, na anaweza kuishi Mwanza lakini choo cha nyumba yake kikiwa Bariadi. Sasa ni juhudi zako tu kumtafuta. Alikuwa anazungumza pale kijana huyo. Mtega nyoka alimtazama tena bwana mdogo na kisha alitikisa kichwa. Kwa sasa maeneo yenu ya kukutana huwa ni wapi? Sisi huwa tunapokea tu simu braza. Ni mara chache sana huwa tunafika Club D. Iko wapi Club D? Hata mimi sijui kabisa, kwa sababu huwa tunafikishwa tukiwa tumezibwa macho na masikio pia. Pale tunapokea oda na kisha tunarudishwa hivyo hivyo tukiwa tumezibwa macho na masikio vile vile. Alikuwa anazungumza pale kijana huyo na kumfanya mtega nyoka apigwa na butwa. Alizunguka kidogo ndani ya chumba kile ambacho alikuwemo na alipotulia akauliza swali. Kwa sasa huwa mnatumwa kazi kama zipi? Sisi naweza kusema kwamba tumegawanya braza, kila mtu ana kazi yake na haturuhusiwi kabisa kuingiliana kikazi. Mimi ni tracker, ila pia kuna transporter, kuna helper na kuna kila pia. Ni kwa nini mnafanya haya yote? Sisi tukipewa kazi, kazi yetu ni kutekeleza tu basi. Huwa haturuhusiwi kabisa kuuliza chochote. Sisi tunafanya kazi, tunakisha pesa inaingia basi. Alikuwa anazungumza pale kijana huyo. Mtega nyoka alimtizama huyu kijana mdogo na kisha akashawishika kuuliza jambo. Na ni kwa nini wewe umekubali kunieleza haya yote? Kwa sababu hata pale ambapo nakutazama naona kabisa kwamba ulikuwa tayari kufa kabisa, lakini sio kuzungumza haya yote ambayo umezungumza. Na wala sitaki kabisa kuamini eti umezungumza kwa sababu ya mateso niliyokupatia. Alikuwa anauliza pale swali mtega nyoka. Kijana huyu alitabasamu kidogo na kisha alizungumza kwa upole. Mimi nimekubali kuzungumza kwa sababu natamani sana kutoka kwenye hii kazi. Sipendi kabisa kusema kweli kabisa blaza, lakini tu inanilazimu kufanya. Alikuwa anazungumza pale kijana huyo. Mtega nyoka alimtazama tena kijana huyo na pale pale aliona jambo jingine tena ambalo mwanzo hakuwa amelitilia maanani. Wewe ni Mtanzania? Hapana blaza, mimi nilikuwa ni mkimbizi tu. Nilitoka kwenye vita huko Burundi. Baba pamoja na mama yangu walifia njiani wakati tukisafiri kuja hapa Tanzania. Na mimi pamoja na mdogo wangu tulichukuliwa na kutenganishwa, ambapo yeye alipelekwa kituo cha wakimbizi Kigoma, na mimi ndio nikaishia kuwa mfanyakazi wa ndani wa Sukuna, na baadaye nikafunzwa utraka. Yaani mimi kazi yangu ni kufuatilia nyendo za mtu yoyote ambaye anashughulikiwa na kundi la Sukuna, na nikishapata habari pamoja na nyendo za kutosha, basi kazi inaweza kuishia kwa kila, ama kama kutakuwa na mlolongo, basi transporter pamoja na helper ndio wanahusishwa pia. Alikuwa anazungumza pale kijana huyu ambaye baadaye alikuja kujitambulisha kwamba anaitwa Zano. Zano aliona vile ambavyo mtega nyoka alikuwa ameduaa, akaamua kuomba jambo. Kaka, mimi najua bila shaka wewe ni mtu wa usalama wa taifa, na najua kanuni zenu huwa ni kutokujulikana kabisa kwa njia yoyote ile, lakini pia mna kanuni ya kutokutoa taarifa ama kuvujisha taarifa zenu. Kwa hivyo kaka, hata mimi nimefunzwa hizo sheria zote, na sheria zote mpaka sasa nimezivunja kwa kukueleza haya yote. Kwa hivyo sitegemei kabisa kama naweza kuwa katika mkono wako kaka, lakini naomba tu unisaidie nisirejee tena katika mikono ya Mokachi pamoja na Sukuna. Naomba niweke hata gerezani tu, niko tayari, lakini sio kunifanya nikarejea katika mikono yao.
Alikuwa anazungumza pale kijana huyo. Mtega nyoka akamtazama Zano na katika moyo wake akajiridhisha na maelezo ya Zano kwamba yalikuwa ni ya kweli, japo naye katika moyo wake alikuwa amejiwekea tahadhari ya kwamba kama utamwamini mtu kiurahisi basi ndio unaweza kuuawa kiurahisi pia. Basi sawa, hakuna shida. Utaendelea kuwa hapa mpaka pale ambapo nitakupatia maelekezo mengine, lakini utaendelea kuwa mateka japo haujafungwa. Alikuwa anazungumza pale mtega nyoka, na huku alikuwa anaanza kutoka ndani ya chumba cha mateso ndani ya ile nyumba ya usalama wa taifa. Alifika mpaka sebuleni na kumkuta kijana wa usalama ambaye alikuwa amempokea. Sasa utaendelea kumhudumia yule dogo na umtoe kule kwenye chumba umpeleke room C, lakini kuwa sana makini naye. Sio mtu wa kumchekea chekea kwa sasa. Kumbuka kwamba mtu ambaye utamwamini kupitiliza ndio mtu ambaye anaweza kukuua pia. Alikuwa anazungumza pale mtega nyoka na kumalizia maneno yake, na kisha alianza kutoka nje. Lakini kabla hata hajaufikia mlango wa kutokea nje, kijana akamwambia, mimi niko makini sana kumredi, na kama atazingua basi nitamkumbusha kwamba siku zote adui huwa hachekewi. Alikuwa anazungumza pale kijana huyu. Mtega nyoka alitabasamu na huku alikuwa anamalizia kufunga mlango, huku lengo lilikuwa ni kuipeleka gari ambayo alikuwa amepora kule msibani kituo cha polisi ili kusudi ipate kurejeshwa kwa mwenyewe, na kisha yeye aanze rasmi kabisa msako wa kumtafuta Sukuma na kisha Amokachi, na sehemu pekee ya kuwapata wale watu aliona kwamba ilikuwa ni Club D. Tatizo ilikuwa ni kwamba hakujua kabisa hiyo Club D ilikuwa wapi. Mara baada ya mtega nyoka kutoka Gadeli Kitalu nambari 1 BG, moja kwa moja aliongoza kwenda kituo kikubwa cha polisi cha Nyakato Mwanza, ama kwa jina maarufu Mwatex Police Station. Lengo ilikuwa ni kurudisha gari ambalo alikuwa ameliiba kule msibani. Najua tayari lilikuwa limeshaanza kuingia magharibi, yani tayari kiza kilikuwa kimeanza kutanda. Wakati anaingia sehemu ya kupaki magari ya kiraia, hakuamini kabisa macho yake. Akashuka haraka kutoka kwenye gari ili kusudi kuhakikisha kile ambacho alikuwa amekiona ilikuwa ni kweli ama alikuwa anafananisha. Haya mambo yakoje tena jamani? Alikuwa anajiuliza vile tu swali mtega nyoka. Alikuwa amemwona binti Remi alikuwa anatoka kituo cha polisi na huku alikuwa na haraka haraka kama kawaida. Akataka kumfuata lakini akajizuia kwa sababu hakuwa na sababu muhimu ya kumfuata huyo msichana, japo alikuwa anatamani kujua chanzo cha kuwindwa na wale jamaa muuaji ambayo alikuwa amepiga na karibu Buzuruga Plaza kilikuwa ni kipi. Mtega nyoka alipiga hatua ndefu na kuingia mapokezi ambako kulikuwa na maafisa wawili wa jeshi la polisi na wote walikuwa na cheo cha kopro. Alizungumza shida yake na akaruhusiwa kuingia ofisini kwa mkuu wa kituo. Mara baada ya kuingia, alieleza shida yake ambayo ilikuwa ni kukabidhi gari, na kisha aliombwa kujitambulisha, naye ni kweli kabisa akajitambulisha. Na kabla hajaondoka pale ofisini akashawishika kuuliza swali. Samahani afande, kuna msichana mmoja mrefu mweusi amefika hapa ofisini kwako? Alikuwa anauliza pale swali mtega nyoka. Kwa nini unauliza swali hilo? Mkuu wa kituo naye alikuwa anauliza pale swali. Ni kwa sababu kila sehemu ambayo anapita na mkuta afande. Alikuwa anajibu vile mtega nyoka. Kwa sasa unahisi labda shughuli yako inaingiliana na ya kwake au? Alikuwa anauliza pale tena swali mkuu wa kituo. Maswali mengi yalimkaraisha sana mtega nyoka. Afande, mimi nafikiri kwamba ingekuwa ni vizuri kama utanijibu tu swali ambalo nimekuuliza kuliko kuendelea kuniuliza maswali yako tafadhali. Sawa. Alikuja hapa na kusema kwamba ana shida, lakini haikuwa ndani ya uwezo wetu. Nikamwelekeza afike kwa OCCID, nafikiri kwamba atakuwa huko. Alikuwa anajibu vile mkuu wa kituo. Mtega nyoka aliaga na kuondoka ndani ya ofisi ya mkuu wa kituo. Alipofika nje hakutaka kutoka bila walau kupata maelezo kuhusu OCCID, na alipokwisha kuyapata maelezo kuhusu makazi ya mtu huyo, akaitisha usafiri wa bodaboda na kisha kuanza kuitafuta Club D. Tatizo bado ilikuwa ni kwamba hakuwa anajua kabisa hiyo klabu ilikuwa wapi. Binti wa Kinyarwanda wa kuitwa Remi, mara baada ya kushuhudia mnyukano wa wanaume wawili katikati ya milango ya Buzuruga Plaza muda ule, Hakuwa na budi kufanya maamuzi ambayo alikuwa anaona kabisa kwamba yalikuwa ni sahihi kwake. Mwanzo alikuwa anatamani kubaki ili kusudi aone hatima ya kijana ambayo alikuwa amekutana ndani ya ofisi za Kasuku Contractors, na ghafla aligeuka kwa msaada wake wakati akiwa amekabwa na mtekaji. Wazo hilo alilipinga haraka sana, na ilikuwa ni mara baada ya kushindwa kuwa na imani na huyu kijana ambaye alikuwa anamtetea. Inawezekana kwamba itakuwa ni mbinu yao tu kwa ajili ya kunitia mikononi, alikuwa anawaza pale tu mwenyewe Remi, na kisha haraka aliwatazama wale watu wawili waliokuwa wanaendelea kupigana. Akaona bado walikuwa wamewekea na mchoro wa mapambano, na pembeni aliona kulikuwa na umati wa watu walikuwa wanazidi kusogea pale, huku kila mtu alikuwa anajaribu kuwa wa kwanza kuwa shuhuda wa mtanange ule wa kibabe. Remi akarudia tena kuwatazama mafari wale wawili, na hapo alikutanisha macho yake na mtekaji, na akaona jinsi vile ambavyo macho ya mtekaji alikuwa makini sana na yeye. Akangoja nafasi itokee, na ni kweli kabisa Mungu alimpatia hiyo nafasi, na ni wakati mtekaji alipokuwa anajaribu kumnasa kwa kumpita hasimu wake na kisha kuangushwa kwa mtama safi kabisa ambao alikuwa amepigwa na huyu hasimu wake. Wakati mtekaji anamgeukia hasimu wake, ndio wakati ambao binti huyu alipoona kwamba ni nafasi yake kutokomea. Ni kweli kabisa alipenya katikati ya watu na kisha alikimbia kama mwizi aliyekoswa na jiwe. Mbio zake zilimfikisha mpaka njia panda ya mtaa wa Buzuruga. Hapo alitulia tu na huku alikuwa anatazama huko na kule, na alipohakikisha kwamba hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa anamfuatilia, akaamua kuvuka na kuingia ndani ya kituo cha mabasi ya Buzuruga. Mara tu baada ya kuingia, tayari wahudumu na wapiga debe wa mabasi ambayo yanakwenda Musoma pamoja na maeneo mengine walianza kumzonga, na huku walikuwa na nadi ubora wa mwendo wa huduma za mabasi yao. Hawakujali kabisa kama alikuwa ni msafiri kweli ama ilikuwa ni vipi. Yeye alikuwa anazidi kuwakwepa na huku akionekana kupagawa kwa sababu alikuwa anavutwa vutwa na baadhi ya wapiga debe wasiokuwa na staha. Walipoona kwamba huyu hakuwa ni msafiri, wakaamua kumwacha tu aende zake. Mara baada ya Remi kuachwa na wasumbufu hao wa mabasi ambao baadhi waliishia kumtusi, naye hakuwajali kabisa, aliendelea tu na hamsini zake. Miguu yake ilikoma katikati ya soko la Buzuruga. Tumbo lilikuwa limekosa kabisa ushirikiano, lakini pia alikuwa anahitaji kutuliza akili yake na kuamua jambo la kufanya wakati huo. Alielekea katika mgahawa mmoja uliokuwa sokoni humo, na kisha kwa pesa kidogo ambayo alikuwa nayo aliagiza chai ya moto na wali mweupe. Alianza kula taratibu, na huku mawazo mengi alikuwa anazonga kichwani mwake. Licha ya akili yake kuwa na ugumu wa kumpata Mwasu kwa siku hiyo, lakini bado aliona kwamba mtu sahihi zaidi wa kumfikia alikuwa ni Mwasu, ili kusudi walau apate ushauri kutokea kwake na ni namna gani ataweza kuepuka maswaibu ambayo yalikuwa yanamzonga. Lakini kuna jambo moja lilikuwa linamchanganya, kwamba ni vipi wale watu wamefika haraka Mwanza, na pia wameweza vipi kufuatilia nyendo zake kiurahisi kama vile mpaka sasa walikuwa wanataka kumuua. Alikuwa anajiuliza pale tu maswali binti Remi bila kupata majibu. Akajipatia utulivu wa akili. Jibu halikukawia, japo hakujua kabisa kama ndilo lilikuwa na jibu sahihi ama namna gani. Alikuwa anadhani kwamba wale watu wabaya ambao walikuwa wanataka kumuua walikuwa wamejua vizuri kabisa kwamba kama yeye atafika Mwanza, basi mtu wa kwanza kabisa kumtafuta atakuwa ni Mwasu, na ndio maana alikuta walikuwa wamemtangulia. Remi alitoa kimkoba kidogo ambacho kilikuwa na ukubwa sawa kabisa na pochi za kina dada, lakini hiki kilikuwa ni cha ngozi, lakini pia kilikuwa na mikanda mirefu miembamba sana. Tofauti nyingine ilikuwa ni kwamba kama kimkoba hiki kingekuwa kinamilikiwa na wadada wa mjini, basi ungekuta kimejaa vipodozi, kioo pamoja na taulo moja ya kike. Lakini sasa mkoba huu wenyewe ulikuwa na karatasi nne tu basi. Karatasi hizo zilikuwa zinatokana na zao la miti, kwa hivyo hazikuwa ni nyeupe bali zilikuwa ni za kaki. Alitazama mazingira ambapo alikuwapo, na alipohakikisha kwamba hakuna mtu yeyote ambaye alikuwa anajali kile ambacho alikuwa anafanya yeye, akazitoa zile karatasi zote. Zilikuwa zimekunjwa kwa kuzungushwa na kisha kwa juu zilikuwa zimebanwa na kamba jembamba sana. Mara baada ya kuziweka pembeni zile karatasi, akarejesha tena mkono wake kwenye ule mkoba, na alipotoa alikuwa na kadi ndogo ya kuhifadhia kumbukumbu. Akakitazama kile kikadi na kisha aliyakumbuka maneno ya mtu ambaye alimpatia vitu hivyo. Kabla hajapewa, alisisitiziwa sana kuhifadhi ile kadi kuliko hata hizo karatasi. Yaani bora zile karatasi zote zipotee, lakini sio hiyo kadi.
Lakini pia Remi alikumbuka vizuri kabisa kwamba alionywa ya kwamba kama anataka kuendelea kuishi basi ni lazima awe na vile vitu, na huku akiambiwa kwamba kama atapokonywa basi hapo ndipo maisha yake yatafika mwisho. Remi alishusha pumzi ndefu kwa mkupuo na kisha aliwaza kuifanyia kitu ile kadi ili kusudi awe na uhakika nayo katika usalama wake pamoja na usalama wa kadi ile. Lakini wakati anakumbuka kurudia chakula pale mezani, wazo moja likapita kichwani mwake. Aliwakumbuka askari wa jeshi la polisi. Aliwaza kwenda kuotua mzigo wa mateso katika kituo cha polisi, japo alikuwa anaamini kabisa kwamba anaweza kuzungushwa sana hadi kushughulikiwa, lakini aliamini ni lazima tu atalishughulikia jambo lake kulingana na uzito wa swala lenyewe. Akapitisha wazo la kwamba aende kituo cha polisi. Alipogeukia chakula chake ambacho alikuwa nakula, alikuta kilikuwa kimepoa na chai sasa haikuwa ni chai tena, bali alikuwa ni maji ya baridi. Akamalizia chakula chake na kisha akalipa, akainuka akatafuta njia iliyokuwa na watu wengi na kujichanganya. Akatoka nje ya kituo hicho cha mabasi, safari ni kuelekea katika kituo cha jeshi la polisi kwa ajili ya kuomba msaada. Dakika kama 25 baadaye, Remi tayari alikuwa anatazamana na kituo cha polisi cha Nyakato na Shimo. Aliingia mpaka mapokezi na kisha aliomba kuonana na mkuu wa kituo hicho. Ni kweli kabisa aliruhusiwa kumwona bila hata kuulizwa maswali mengi kama ambavyo alikuwa ametarajia. Unaitwa nani binti? Alikuwa anauliza pale swali huyu mkuu wa kituo cha hapa Nyakato Mwanza. Mimi naitwa Remi. Ndio Remi. Unaishi wapi na unatokea wapi pia? Alikuwa anauliza pale tena swali mkuu wa kituo. Mimi natokea Kigoma. Alikuwa anajibu vile binti. Mkuu wa kituo akamtazama huyu binti kwa makini sana na kisha alitikisa kichwa kwa kile ambacho alikuwa anakiona kutoka kwa binti yule. Mkuu wa kituo alikuwa anahisi kwamba huyu binti labda atakuwa na matatizo ya akili, kwa sababu muonekano wake ulikuwa ni mchafu sana na hata alikuwa anaonekana kwamba hajaoga kwa siku kadhaa. Hilo halikuwa ni jambo la kawaida kabisa, hasa kwa mdada mrembo kama yeye, japo hakuwa na uthamini kabisa urembo wake. Mkuu wa kituo pia aliyajumlisha majibu ya huyo binti vile ambavyo alikuwa anamuuliza maswali, vile ambavyo alikuwa anajibu kwa mkato mkato, na kuzikamilisha hisia zake kwamba ni kweli kabisa huyo binti alikuwa na matatizo ya akili. Na shida yako ni ipi tafadhali? Alikuwa anamuuliza pale swali mkuu wa kituo. Nimewapoteza wadogo zangu afande. Wamepotea vipi? Sijajua kabisa namna gani wamepotea, lakini wamepotea. Alikuwa anajibu vile binti huyo. Mkuu wa kituo aliingiwa na ghadhabu kwa sababu alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba huyu binti hakuwa sawa kiakili, na pale alikuwa anampotezea muda wake tu. Okay. Na unahisi ni nani ambaye amefanya jambo hilo? Alikuwa anauliza pale swali mkuu wa kituo, na huku alikuwa anajaribu kuzuia hasira ambazo alikuwa nazo. Nina ushahidi wa mwanzo afande, ni huu hapa. Alikuwa anazungumza pale binti, na huku alikuwa anampatia mkuu wa kituo karatasi 4 ambazo zilikuwa zinaonekana wazi kabisa kwamba zimetolewa nakala kwa kirudufu muda si mrefu. Mkuu wa kituo akachukua zile karatasi na kisha kuzifunua, akajikuta alikuwa anacheka sana, na huku ghadhabu zilikuwa zinamuisha na kuamini kweli kabisa kwamba huyu binti ambaye alikuwa mbele yake alikuwa ni mgonjwa wa akili. Sasa binti anafikiri kwamba unahitaji msaada wa haraka sana. Alikuwa anazungumza vile mkuu wa kituo. Remi akatabasamu kwa mara ya kwanza tangu ameingia ndani ya jiji la Mwanza, lakini hakujua kabisa ile kauli ya mkuu wa kituo haikumaanisha vile ambavyo alikuwa anadhania yeye. Furaha na matarajio yake yakakoma ghafla. Lakini sio msaada huu ambao unafikiria wewe binti. Hapana. Msaada ninaomaanisha mimi ni kwamba inabidi tuende hospitalini ukapimwa akili yako, kwa sababu inawezekana kabisa umefika hapa kituoni hata ukiwa ujue unakuja wapi. Alikuwa anazungumza pale huyo mkuu wa kituo. Mshangao ukataradadi machoni kwake binti Remi, na huku alikuwa anaona wazi kabisa vile ambavyo mkuu wa kituo alikuwa anamuona kama vile alikuwa ni kichaa, na tena mbele ya serikali.
Ni kwa nini unasema kama hivyo afande? Remi akajikuta alikuwa anauliza pale swali. Lakini Remi, huoni kabisa kwamba unaumwa wewe au? Hivi unakujaje hapa ukiwa na karatasi ambazo zimeandikwa kwa lugha ya Kifaransa, alafu unasema kwamba zinahusiana na upotevu wa wadogo zako? Alikuwa anauliza pale swali mkuu wa kituo. Remi alipagawa. Hapo ndipo sasa akajua kwamba lugha iliyotumika pale ilikuwa ni Kifaransa, kwa sababu tangu mwanzo kabisa alikuwa ameshindwa kusoma kilichopo kwenye karatasi, kwa sababu hakuwa anajua kabisa kusoma hiyo lugha. Lakini sasa hakujua kabisa kwamba hata hapo kituoni wapo wasiojua kabisa lugha ya Kifaransa kama yeye, japo alishukuru walau tu kuambiwa kwamba kilikuwa ni Kifaransa kimetumika kuziandika zile karatasi. Eneo hizi, nenda katika ofisi nambari 10 na kisha eleza shida yako, na kisha wapatie hizi karatasi. Sasa kama itabainika kwamba unacheza na jeshi la polisi, basi nakwambia wazi kabisa kwamba utajuta kucheza na serikali. Alikuwa anazungumza vile kwa mikwara mkuu wa kituo, na huku alikuwa anampatia Remi zile karatasi. Remi alijua hajacheza vizuri karata yake ili kusudi aeleweke, lakini katika nafsi yake alijiambia kwamba alikuwa sahihi kuanza vile, kwa sababu hakuwa anajua kabisa nani yuko nyuma ya lile sakata la yeye kutakiwa kuuawa, japo alikuwa anajua kabisa kwamba hata serikali wamo. Remi hakutaka kufunguka lolote zaidi ya pale, na hiyo ilikuwa ni baada ya kuishi tangu mwanzo mazungumzo yake na mkuu wa kituo jinsi vile ambavyo atakuwa, kwa sababu mkuu huyu alikuwa anaonekana kwamba ni mjivuni sana. Lakini pia binti Remi hakuwa anataka kuzungumza sana, kwa sababu angejulikana kwamba sio Mtanzania kutokana na lafudhi ambayo alikuwa anatumia kuzungumza, na hiyo ingemletea shida zaidi, kwa sababu angekufa na ushahidi wake ndani ya gereza kwa kuwa mhamiaji haramu. Wala hakuna mtu yoyote ambaye angejua kwamba ni mkimbizi aliyetoroka kwenye kambi ya wakimbizi huko Kigoma. Ofisi nambari 10 ndani ya jengo hili la kituo cha polisi hapa Mwanza ilikuwa inakaliwa na ofisa mkuu wa upelelezi katika kitengo cha makosa ya jinai, lakini pia kilikuwa kinashughulika na ujasusi wa ndani. OCCID alikuwa anatazamana na Remi sasa, na mara baada ya kumsikiliza maelezo yake ambayo yalikuwa sawa na yale ambayo alikuwa ametoa kwa mkuu wa kituo, akazichukua zile karatasi na kisha kuziweka pembeni, na huku alikuwa anamwahidi kulishughulikia swala lile kiukamilifu. Remi aliaga na kisha kuondoka ndani ya ofisi zile, na alipotoka nje alilakiwa na macho ya watu wawili tofauti. Mmoja alikuwa ni mtega nyoka na mwingine alikuwa ni askari wa usalama barabarani ambaye huyu alikuwa amekuja kuripoti kwa ajili ya kurejea nyumbani kupumzika. Alimtazama kwa jicho ambalo halikuwa na wema, lakini sio yoyote ambaye alikuwa amejua isipokuwa ofisa yule wa usalama barabarani tu basi. Tofauti na siku zote ambazo ofisa yule huripoti na kisha kuondoka, lakini leo aliripoti na kisha kubaki pale pale kituoni kwa dakika kadhaa. Lengo ilikuwa ni kutaka kujua njia alizopita Remi na alikuwa amefuata kitu gani pale kituoni, na hilo alifanikiwa kwa asilimia zote 100 askari huyo. OCCID hakutaka kupuuza lalamiko la Remi, lakini pia hakuwa anataka kuzipotezea zile karatasi. Kwa hivyo pale pale haraka sana alimuita kijana mmoja kutokea kitengo cha upelelezi wa polisi, yani intelligence police, ambaye alikuwa anajua lugha ya Kifaransa ili kusudi ampatie kazi hiyo ya kushughulikia kesi ambayo ilikuwa inahusisha lugha ya kigeni. Mwanzo hakujua kabisa kama hili swala lilikuwa ni kubwa sana namna kama hii, na ndio maana alipomuita huyu intelligence officer hakuhitaji kutafsiriwa pale, kwa sababu alikuwa anajua itakuwa ni kwenye ripoti ambayo atapewa baadaye. Lakini sasa ni kama tu Waswahili kutokea Njombe walivyosema kwamba mazoea ni mabaya. Hilo lilidhihirika wazi ndani ya ofisi zile za upelelezi, kwa sababu hata intelligence officer alipopewa maelekezo kidogo ya ile kesi na zile karatasi hakujihangaisha kabisa kusoma mbele ya mkubwa wake. Alitoka na kwenda ofisini kwake kushughulikia baadhi ya viporo, na kisha usiku atakapotuliza kichwa basi ndio aanze kupitia zile karatasi, na asubuhi aamkie kesi hiyo kama tu ingekuwa na tija sana. Lakini yeye naye hakujua kabisa yapi yalikuwa mbele. Hakujua kabisa kwamba hiyo kesho pekee ambayo alikuwa anaijua alikuwa ni Mungu tu. Hakuna binadamu yoyote ambaye ameshawahi kuifikia kesho, isipokuwa mauti pekee yake ndiyo hutufikisha katika hukumu wa kesho, lakini sio binadamu ambaye yuko hai, maana kila siku ni kesho ijayo.
Hakujua kabisa huyo intelligence officer. Yule askari wa barabarani ambaye sasa tunamtambua kwa jina la Bwana Kambi Kitime alihakikisha ni nani hasa alikuwa amewasiliana na Remi pale kituoni na ni kitu gani ambacho hasa kilikuwa kimempeleka pale kituoni. Upande wake wala haikuwa ni kazi hasa mara baada ya kumwona kijana mmoja intelligence officer alikuwa anaharakisha kuingia katika ofisi nambari 10. Kwa uzoefu wake wa ushushushu usiokuwa rasmi ambao hautambuliwi kabisa na ofisi za usalama, alifanikiwa kujua mwito maalum wa kijana yule, hasa mara baada ya kuhakikisha kwamba binti Remi alikuwa ametoka katika ofisi nambari 10 ambayo ilikuwa nakaliwa na OCCID Shabani Katwila. Alimkariri vizuri kabisa huyu intelligence officer na kisha alitoka ndani ya ofisi na kuaga kwa baadhi ya rafiki zake. Alipohakikisha kwamba alikuwa mbali na viunga vya kituo cha jeshi la polisi, alichukua simu yake na kisha kulitafuta jina ambalo alikuwa amelihifadhi kwa herufi kubwa, Elichapo. Alipohakikisha kwamba ndio jina ambalo alikuwa anatafuta, alipiga simu hiyo na punde simu ilipokelewa huko upande wa pili. Vipi Kitime, sema. Ilikuwa anazungumza pale sauti hiyo kutokea upande wa pili wa simu. Kasuku nimemwona hapa kituoni kama dakika 5 zilizopita. Alikuwa anazungumza pale huyo afande Kitime ambaye sasa tunajua kwamba licha kwamba alikuwa ni askari wa jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani, lakini kumbe alikuwa anatumika sehemu mbili mbili, kwa watu wabaya pamoja na kwa serikali pia. Upande wa pili wa simu kwa mtu ambaye alikuwa anatambulika kama Elichapo kulikuwa kimya tu kwa sekunde chache na kisha alizungumza. Una uhakika kweli kabisa Kitime umemwona huyo binti ambaye unamzungumzia? Alikuwa anauliza pale swali Elichapo. Sasa nitashindwa vipi kumjua wakati picha yake Kasuku ninayo? Alikuwa anauliza pale swali ya afande Kitime, na huku alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa anachukia. Aise, basi hii inaweza kutugharimu pakubwa sana Poti. Alikuwa anazungumza pale Elichapo, na huku alikuwa anasikika dhahiri kabisa kwamba alikuwa anashusha pumzi nzito huko upande wa pili. Lakini sasa Kitime, umepata tetesi na kitu gani ambacho amefuata hapo kituoni? Alikuwa anauliza pale swali Elichapo kwa sauti ya utulivu wa kutisha, na hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba yuko katika kiwango cha mbali kabisa cha tafakuri. Nimemwona tu ameingia katika ofisi nambari 10 na ameacha karatasi kadhaa pale. Sasa sijajua ni kitu gani ambacho kimeandikwa kwenye hizo karatasi. Alikuwa anazungumza pale afande Kitime. Elichapo alishusha pumzi ndefu huko upande wa pili wa simu, na mara baada ya sekunde chache akazungumza. Basi naomba unipatie uwezo wa huyo mtu aliyekabidhiwa hiyo kesi. Majina yake anaitwa Solomon Bukaba, ni intelligence officer na ni mjuzi sio haba pia. Alikuwa anazungumza pale afande Kitime, na hapa alikuwa amekubali kumuuza askari mwenzake wa jeshi la polisi. Basi sawa, nadhani kwamba ataponzwa na hizo karatasi ambazo amechukua. Alikuwa anazungumza pale Elichapo kutokea huko upande wa pili wa simu. Ulipita ukimya wa sekunde kadhaa kati yao. Mara baada ya sekunde chache Elichapo alivunja ukimya ule. Basi nakushukuru sana Poti, kazi yako naweza kusema kwamba imekwisha. Nenda benki sasa hivi, mzigo wako umeshasoma. Alikuwa anazungumza vile Elichapo na kisha alikata simu. Afande huyo mnoko ambaye anaitwa Kambi Kitime alifurahia sana kuona kwamba kwa kazi nyepesi kama ile, lakini mkwanja alikuwa ameupata mrefu. Hakujua kabisa kwamba siku zote malipo ya usaliti huwa ni kifo tu, na hilo hakujua kabisa huyu afande mnoko ambaye rushwa za barabarani kwa madereva wa magari aliona kwamba haziwezi kukidhi matakwa yake. Pengine aliona kwamba zilikuwa ni pesa ndogo za kutosha kusafisha viatu tu. Hakujua kabisa kwamba usaliti wa damu hulipa kwa damu pia. Afande Kitime alikuwa anatumika na jeshi la polisi, lakini pia alikuwa anatumika kutoa taarifa kutoka kwa jeshi la polisi na kuwapelekea watu wabaya. Askari wa jeshi la polisi Solomon Bukaba ndiyo ofisa wa kitengo cha upelelezi wa makosa ya jinai hapa katika kituo kikuu cha polisi Mwanza, Na ndiyo yule tuliona alikuwa anapewa zile karatasi 4 ambazo zilikuwa zimetoka kwa binti Remi. Kwa maelezo ya mwanzo ambayo alikuwa amepewa ni kwamba hiyo kesi ilikuwa inahusiana na upotevu wa watoto wawili, na karatasi ambazo alikuwa amepewa ilikuwa na ushahidi kwa mujibu wa binti Remi. Solomon Bukaba alikuwa na kiporo cha mkasa mwingine wa mauaji ya watu 6 huko katika visiwa vya Maburugu Simiyu, na yeye ndio alikuwa amepewa hilo jukumu kwa sababu ilisadikika kwamba wauaji walikuwa wamekimbilia hapa Mwanza. Solomon alikuwa amekamilisha ripoti ya uchunguzi wake kabla ya kuripoti kwa mkuu wake wa kazi, yani bwana OCCID Shabani Katwila. Na hiyo kazi mpya ambayo alikuwa amepewa leo ilikuwa ni nyongeza ya mrundikano wa kazi kwake. Kwa hivyo aliamua kuzisoma zile karatasi alizopewa akiwa nyumbani kwake usiku wa manane. Kiza kilipoingia tayari bwana Solomoni alikuwa ameshakamilisha ripoti yake na akaihifadhi vizuri kabisa kwenye makabrasha, na kisha akaiweka ndani ya drawer ya moja kati ya makabati ambayo yalikuwa ofisini kwake. Alipomaliza alipiga mwayo mrefu na kisha akajinyosha ili kusudi kuondoa uchovu ambao ulikuwa umeanza kumvaa. Hakutaka kuendelea kukaa ndani ya ofisi zile. Akatoka na kisha kuchukua koti lake akalivaa na kulifuata gari lake ambalo alikuwa amelipaki kwenye maegesho ya magari pale katika jengo la kituo cha polisi. Ilikuwa ni pembeni tofauti na eneo ambalo magari mengine yalikuwa yamepakiwa. Aliweka kabrasha ambalo lilikuwa limehifadhi nakala za karatasi za binti Remi kwenye kiti cha nyuma cha gari, na kisha aliingia ndani ya gari lake na kulitekenya. Gari lilipowaka tu akaliingiza gia na kuondoka kwenye viunga vya ofisi hizi za jeshi la polisi Mwanza. Mwendo wake haukuwa ni mwendo wa kasi. Alikuwa anaendesha taratibu na huku alikuwa anasikiliza muziki safi kutoka kwa wazee wa kale Kilimanjaro Bendi Wanajenje. Kama ingelikuwa ni siku ambazo huwa yuko kwenye hekaheka za kukimbizana na wahalifu, basi bwana Solomon angekuwa makini sana na vioo vyake vya gari kuangalia mienendo ya gari ambazo zilikuwa nyuma yake. Labda kwa siku hiyo kwake ilikuwa ni kama kifo cha nyani, miti yote huteleza. Ama kama sio hivyo basi wimbi la kupoteza lilikuwa limemwandama. Hakuweza kabisa kuona gari ndogo nyeusi ambayo ilikuwa nyuma yake tangu ametoka pale kituo cha polisi na Shimo. Safari yake bwana Solomon ilikoma mbele ya geti la kijani pembezoni kidogo mwa soko la nguo Lango Lango. Alishuka ndani ya gari na kisha alikwenda kufungua geti na kurejea kuingiza gari lake. Moja kwa moja aliposhuka ndani ya gari lake, alikwenda kuingia ndani kwake ambapo palikuwa pweke kabisa, kwa sababu hakuwa na mke wala hakuwa na mtoto ambaye alikuwa anaishi naye. Makabrasha yake aliyabwaga kwenye sofa na kisha alikwenda bafuni kuoga. Huku hakudumu sana, akarejea tena sebuleni na huku alikuwa amevaa nguo nyepesi maalum kwa ajili ya kulalia. Alianza kwa kuweka sawa baadhi ya makabrasha yake ambayo hakuwa na kazi nayo kwa muda huo. Mikono yake ikalifikia kabrasha ambamo ndimo alikuwa amehifadhi nakala ambazo alikuwa amepewa na mkuu wake wa kazi OCCID. Akalifunua kabrasha na macho yake yalitua kwenye maandishi ya kwanza kabisa ambayo yalimshawishi aendelee kusoma zaidi. Lakini sasa kila pale ambapo alikuwa anazidi kusoma, alikuwa anajikuta mwili wake ulikuwa na sisimko kwa kile ambacho alikuwa anasoma. Hatimaye akatoa karatasi ya kwanza na kuendelea na karatasi ya pili, karatasi ya tatu na kisha kumalizia na karatasi ya nne. Mara baada ya kumaliza hiyo karatasi ya nne ndiyo ilikuwa inaonekana kwamba ilikuwa na mtu wa jasho. Ni kwa nini ilikuwa na mtu wa jasho huyu afisa Solomon Bukaba? Ni kwa sababu katikati ya maelezo ya ile karatasi ya nne kulikuwa na majina mawili ambayo yalikuwa yamekolezwa kwa wino kabisa. Mbali na majina yale, lakini pia kulikuwa na akaunti mbili za kibenki katika mabenki mawili tofauti. Ofisa Solomon Bukaba akaingiwa na ganzi ya mwili. Kichwani mwake aliibuka maswali mawili makubwa, huku swali kubwa zaidi ilikuwa ni vipi ataiandika ile ripoti. Kwa sababu kwa mujibu wa maelezo ya zile karatasi nne, haikuwa ni rahisi kabisa kuandika tena upotevu wa watoto kama mkuu wake alivyotaka iwe. Lakini pia alikuwa anahitaji kumpata binti ambaye alikuwa amezileta zile karatasi ili kusudi apate kumuuliza maswali kadhaa. Angelimpata wapi huyo binti na hakujua kabisa atampataje? Na wakati huo hakujua kabisa kwamba mshale wa saa ulikuwa anasoma saa 5:30 za usiku. Alikuwa anahitaji kupiga simu ili kusudi atoe taarifa ile na sio kulala nayo tu, kwa sababu hakuwa anataka kabisa kuipuuza. Kwa sasa bwana Solomon akatoka sebuleni na kuelekea chumbani kuchukua simu yake. Akiwa chumbani huko kwa alipiga simu. Mwanzo alikuwa nadhani hana salio kwa sababu simu iligoma kabisa kutoka. Bila papara akajaribu kuangalia salio. Salio lilikuwepo. Akaisha kuguna tu.
Akarudia tena kupiga simu ile, lakini hali ilikuwa ni ile ile. Simu haikuwa inatoka. Aligafirika Solomoni. Akachomoa simu kadi kwenye simu na kisha kuirudisha, lakini bado hali ilikuwa ni ile ile. Simu yake ilikuwa haitoki. Akahisi labda mtandao ulikuwa unasumbua usiku, msikilizaji. Akatazama juu ya meza iliyokuwa pale chumbani kwake, aliona simu ya mezani ilikuwepo. Akaifuata na kisha kuizungusha mara kadhaa, lakini ilitoa mlio kuashiria kwamba hakuna simu ambayo ilikuwa inaweza kupigwa ama hata kupokelewa na simu ile. Ushenzi gani tena huu? Likamtoka tusi zito ambalo lilikuwa na uzani wa kilo kadhaa ofisa Solomoni. Akajishika kiuno na huku alikuwa anashindwa kabisa kuwa mwafanye kitu gani. Alivuta pumzi nyingi na kisha kuzishusha nusu tu, akasita kuzimalizia, akavuta tena. Hapo sasa ndio alianza kunusa harufu ya kitu ambacho kilikuwa kinaungua. Akaangaza pale chumbani, hakuwa na chochote ambacho kilikuwa kinaungua. Haraka haraka alipiga hatua ndefu na kutoka ndani ya chumba, na huku alikuwa anamabiza mlango kwa nguvu. Akapigwa na butwa kwa kile ambacho alikuwa amekiona pale sebuleni. Kulikuwa na mgeni ambaye alikuwa anazichoma moto zile karatasi nne, na huku alikuwa amejikaribisha mwenyewe kwenye sofa. Mgeni yule alikuwa ameziba uso wake wote na kubakiza macho tu basi. Kiufupi tunaweza kusema kwamba alikuwa amevaa kininja. Solomon Bukaba alitazama tena mlango wake. Mlango ulikuwa umefungwa, lakini pia alikumbuka vizuri kabisa alikuwa amefunga mlango wa nje kihakika. Sasa huyu mvamizi alikuwa amepita wapi wakati milango yote ilikuwa imefungwa? Hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anaweza kumpatia majibu. Wewe ni nani? Na umeingia vipi ndani kwangu? Alikuwa anauliza pale swali afisa Solomoni, na huku alikuwa anajitahidi kuupoteza mtetemeko ambao kusema kweli kabisa msikilizaji ulikuwa umeanza kuomba makazi katika mwili wake. Acha kabisa kwa mjinga Solomoni. Yaani hujaona kabisa karatasi namna ambavyo zinaungua. Unauliza mimi nimeingia vipi ndani mwako? Ama hizi karatasi ambazo zina taarifa nyeti kabisa hazijakuuma? Alikuwa anauliza pale swali huyo mgeni. Kusema kweli kabisa yeye alikuwa ni kama maajabu. Solomoni alikuwa anahisi kama alikuwa anaota, kwa sababu sauti ya huyu mgeni wake ilikuwa ni sauti ya mwanamke. Lakini kulikuwa na kitu cha ziada kwa mwanamke huyu, na kitu hicho kilikuwa kinajaribu kumwingia Solomoni, lakini hakikuwa kinamwingia sawa sawa, kwa sababu hofu na akili vilikuwa vinashindana kuziteka hisia za mwili. Solomoni akatupia tena macho yake pale ambapo zilikuwepo karatasi ambazo alikuwa amepewa na OCCID, yani mkubwa wake wa kazi, zilikuwa zinamalizikia kuteketea kwa moto. Alighadhabika sana Solomoni. Umeshamaliza kuzichoma karatasi, kwa nini usiondoke sasa? Alikuwa anauliza pale swali Solomoni. Mgeni wake alitokwa na cheko la kishambenga. Hapo napo Solomoni alikazia tafakuri yake ili kusudi aone kama ubongo wake utamletea kumbukumbu ya hiyo sauti. Lakini bado hakukumbuka kabisa hiyo sauti alishawahi kuisikia sehemu. Unafikiri kwamba nitaondoka kiurahisi rahisi tu bwana Solomoni? Alikuwa anauliza pale swali huyu mgeni wa ajabu, na huku alikuwa ananyanyuka kwenye sofa. Ni kwa nini siwa kiurahisi binti? Solomoni naye alikuwa anauliza pale swali, na huku alikuwa anamtazama kwa makini mgeni ule. Na haya macho mbona? Alikuwa anajisemea vile tu mwenyewe Solomoni, lakini kwani alimaliza hata kuyatafakari maneno ambayo alikuwa anafikiria. Binti yule alikwepesha macho yake ghafla tu ili kusudi asitazamane na Solomoni. Hakuna mtu yoyote aliyewahi kuzisoma hizi karatasi na akabaki kuwa hai. Alikuwa anajibu vile huyo mgeni. Kwa sasa una kwani Solomoni alimaliza kuzungumza hata kile ambacho alikuwa anataka azungumze. Akajikuta ghafla tu anapokea teke safi la kifuani ambalo lilimsambaratisha chini kama gunia la dagaa huko Nyasa. Solomoni alishangaa sana vile ambavyo alikuwa amepigwa kiutaalamu. Kutoka pale ambapo alikuwepo kwa chini kulikuwa na bastora ambayo ilikuwa ni vigumu sana kujua kwamba ilikuwepo, na huwa inawekwa mahali hapo karibia na sofa ambalo alikuwa ameangukia.
Solomon si alitaka kuikwapua hiyo bastora, lakini sasa alishangaa kisu kilikuwa kinakita karibia na mkono wake ambao ulikuwa na kwenda kuichukua ile bastora katika maficho yake. Akabaki alikuwa anajiuliza tu maswali kwamba huyo mtu alikuwa amejua vipi kama huwa anaweka bastora pale kwenye sofa. Akajizoazoa pale chini na kisha kuinuka. Mwanaume mzima unakimbilia silaha mbele ya mwanamke? Unatia aibu sana kijana. Alikuwa anazungumza pale huyo mwanamke kwa namna ya kuchamba. Solomon akajaa ghadhabu. Lilikuwa ni kosa. Kwa kujitutumua akanaisha juu ili kusudi amtandike teke mgeni wake, lakini akaambulia patupu, na kabla hajatua chini akajikuta alikuwa anapokea teke la pumbu. Solomon akabweka kama mbwa koko aliyegonganisha mabwana. Maumivu yakamtambaa kila kona ya mwili wake, na ile kusudi asiendelee kuotewa, akajiegemeza kwenye kabati la vyombo lililokuwa pale sebuleni, na huku mkono wake mmoja ulikuwa umezikumbatia kende zake, na macho yake yalikuwa makini kwa huyo binti mgeni ambaye sasa alikuwa amekaa katika mkao wa kuendeleza na mapambano. Dakika mbili zilipita za ukimya tu, na huku kila mtu alikuwa anajaribu kumsoma mwenzake mawazo. Binti mgeni alionekana kujiamini kuliko maelezo. Solomoni maumivu yakampungua, naye alikaa vizuri, na huku alikuwa anamtazama huyo binti kwa makini bila kufanya papara ya kumshambulia. Binti alicheza kidogo na kumpelekea makonde manne ya haraka haraka Solomoni, makonde ambayo yalipanguliwa kiwa hodari kabisa na Solomoni. Na kisha bila kutarajia binti akajikuta alikuwa anavutwa kwa kasi na kupigwa kiwiko cha uso ambacho kilimpeleka chini bila kupenda, na ile anataka kuinuka akajikuta alikuwa anatandikwa teke la tumbo ambalo likamrejesha pale pale chini kama mzoga wa nguruwe. Binti akawaiwa na kupigwa kabari matata wakati anajaribu kujiinua kupambana na Solomoni, huku katika nafsi yake alikuwa anajuta kumchukulia poa Solomoni. Kabali ilizidi kumdomaza binti, na huku alikuwa anakohoa na kutapatapa kama muhaya aliyepaliwa na senene. Solomoni akataka kupeleka mkono wake ili kusudi kumvia kofia iliyomficha uso, lakini sasa hakutimiza kile ambacho alikuwa anataka afanye. Akajikuta alikuwa anapigwa mtama safi kabisa uliompeleka chini kwa mara nyingine, na huku alikuwa anaona mpigaji alikuwa nyuma yake. Alimwachia binti na kisha kusambaratika chini kama mzoga. Akafanya haraka kunyanyuka mara baada kuona binti alikuwa amepata usaidizi wa mtu ambaye hakujua kabisa hata ni wapi ambako alikuwa ametokea. Lakini kabla Solomoni hajasimama vizuri, akajikuta kisu kinatoa katika tumbo lake, na kabla hajataka kukichomoa akapigwa mateke mawili ya kifuani, na hata kabla hajaanguka akajikuta alikuwa anajaa kwenye kabari matata ya mwanamke. Akafurukuta sana bwana Solomoni, lakini maumivu ya kisu cha tumbo pamoja na kuvuja kwa damu kulimpunguzia uwezo wake wa kujikomboa. Taratibu sasa alianza kuhisi kizunguzungu na kuhisi akiachiwa na mkono wa chuma ambao walikuwa wamemkaba. Alihisi mabishano yalikuwa yanaendelea kati ya wale watu wawili, lakini hakuna chochote ambacho aliendelea kusikia zaidi tu ya kusikia miluzi ambayo ilikuwa inaanza kusikika kwenye masikio yake. Zilipita dakika chache, ndipo sasa bwana Solomoni alianza kuhisi kuna hali ya tofauti kutokea pale ambapo alikuwa amelala. Mwili wake haukuwa na nguvu kabisa, lakini alikuwa anasikia joto jingi na huku alikuwa anaanza kupaliwa. Na alipofumbua macho yake anakutana na wingu la moshi mzito. Nyumba yake ilikuwa inaungua. Alipojaribu kuinuka hakuwa na nguvu kabisa. Akajaribu tena, lakini bado alikuwa anashindwa. Akajikuta alikuwa anakata tamaa, na tayari alikuwa ameanza kusikia mmomonyoko wa mabati kutokea vyumbani. Kifo kilikuwa kinanusa pua za Solomon Bukaba. Yule boya kakote leo aise. Alikuwa anazungumza vile bwana mmoja mrefu ambaye alikuwa anaendesha gari kwa kasi kutokea lango kuu, na huku alikuwa anapishana na magari ya baadhi ya watu ambao walikuwa wameshaanza kujazana barabarani kushangaa moto mkubwa ambao ulikuwa umekumba baadhi ya nyumba pia ambazo zilikuwa zimepakana na nyumba ya Solomon Bukaba. Na ndio maana kitengo kina helpa hasa hasa kila pale ambapo anapokuwa anashindwa. Alikuwa anazungumza vile huyo binti. Kuvo wapi sasa? Yule bwana alikuwa anauliza pale swali. Twende Club D nikashushe pumzi kidogo. Yule binti alikuwa anajibu vile huku alikuwa anaegemea kwenye kiti. Mimi nafikiri kwamba ungeanzia kwanza nyumbani ukaoge. Alikuwa anashauri vile yule bwana. Basi sawa, hakuna shida.
Alikuwa anazungumza pale huyu binti na kisha gari ikachochewa moto. Msikilizaji, hapa Mwanza bado tuna maswali mengi sana tunajiuliza. Kuna vitu vingi sana tumegundua kwamba binti Remi alikuwa na ushahidi wa kupotewa kwa wadogo zake wawili. Lakini pia tunaona kwamba kuna watu wauaji walikuwa wanamtafuta ili kusudi wamuue. Na huo ushahidi ambao alikuwa nao binti Remi ulikuwa unatafutwa kwa udi na uvumba. Kitu ambacho tunataka kujua hapa ni kwamba je, binti Remi pamoja na hao wadogo zake walifanya kitu gani mpaka wanatafutwa ili kusudi kuuawa na wauaji? Na je, mission ya mtega nyoka itafanikiwa kweli kuwatafuta hawa watu ambao ndio hawa tunaona walikuwa wanamuua pia huyu Bwana Solomon Bukaba, ofisa wa kitengo cha upelelezi katika jeshi la polisi hapa Mwanza? Simulizi yetu inaitwa Mpango wa Kongo. Na sasa tutoke hapa Mwanza Tanzania, tuelekee huko nchini Kongo. Tukielekea tena huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Bwana Honda alihakikisha maelezo ambayo alikuwa amepewa na mateka wake alikuwa amekaa sawia kabisa, na hakutaka kuendelea kuuliza zaidi kwa wakati huo, kwa sababu hakutaka kupoteza muda zaidi, kwa kuwa alikuwa anajua hapo ndipo ukomo wa ukweli kutoka kwa yule mateka, na zaidi ya hapo ilikuwa ni kwa jasho na damu ndiyo ukweli ataupata ama ataukosa kabisa. Bwana Honda hakutaka kucheza bahati nasibu na muda. Ilikuwa ni lazima tu amtafute huyo ex ambaye kwa mujibu wa marehemu Bolembo alikuwa ni Mtanzania, lakini pia ilikuwa ni klabu. Lakini kwa maelezo ya mateka ilikuwa ni kwamba huyo ndiye aliwatuma waje kumkamata Honda. Bwana Honda alibaki na maswali kadhaa. Je, X ilikuwa inahusu watu wangapi? Ama ndio ilikuwa inamhusu mtu mmoja? Swali hilo hakuwa na jibu lake. Akajizoazoa na kisha kutoka pale ambapo alikuwepo na kisha akamsogelea mateka wake. Ni kwa nini mnamuita X? Alikuwa anauliza pale swali Bwana Honda Makuba. Mateka alitoa kicheko cha kabehi na kisha akajibu, ni kwa sababu hafahamiki na hajulikani kabisa hata kwa sura. Alikuwa anazungumza pale mateka. Honda akaguna na kisha aliendelea kumsikiliza mateka wake ambaye alikuwa anazungumza. Kwa sasa uliona mimi ni mjinga kukueleza kwamba tumetumwa na Mr. X, si ndio? Ama ulikuwa nafikiria kwamba kama ningekuwa na mfahamu ninge? Alikuwa anazungumza pale huyo mateka. Lakini sasa kwani alimaliza hata kuzungumza kile ambacho alikuwa anataka azungumze? Akajikuta alikuwa anaelea hewani na huku alikuwa anashindwa kabisa kujitetea kwa sababu alikuwa amefungwa kamba ngumu kwenye kiti. Mateka hakuwa na namna, akasambaratika chini kama zigo la maharage mabichi. Honda alikuwa anajua vizuri tu kwamba kulikuwa na sababu za kuambiwa bila kukuruka kara kama hizo, na sababu alikuwa ameipata, na hakuwa tayari kuendelea kudhihakiwa. Kwa vile alimtandika teke kali huyo mateka ambalo lilimwacha akiwa hana msaada huku ambako alikuwa ameangukia. Honda alimuinua na kisha kumshika kola ya shati lake na kisha kumvutia kwake, na sasa walikuwa wanatazamana kwa ukaribu. Nitakaporejea hapa utanieleza aba, cha, da na zote ambazo wanazijua kimburu mkubwa kabisa wewe. Alikuwa anazungumza pale Honda akiwa anachimba mkwara, na kisha alimuashia na kukusanya vilivyo vyake vya muhimu akavitia kwenye mkoba wake na kuvaa, na kisha alitoka na kufunga milango yote vizuri na akaruka ukuta na kutokomea kuwahi mahali. Kiza kilipoanza kuingia, Bwana Honda Makuba alikuwa nje ya ubalozi wa Tanzania hapa Kongo. Alikuwa amevaa kofia ya pamba na suti matata iliyomkaa vizuri kabisa katika mwili wake, na ilionekana kubadilisha kabisa mwonekano wake kwa kiasi kikubwa. Wakati huu Bwana Honda alikuwa amevaa suti kwa sababu kwa watu waliomzoea kamwe walikuwa hawajawahi kabisa kumwona akiwa amevaa suti. Mkononi alikuwa ameshikilia mkoba mweusi ambao alikuwa anajua kabisa kwamba ulikuwa na muhimu mkubwa sana, licha ya kuhifadhi vitu ambavyo hakuwa anajua kabisa maana yake. Msikilizaji, wakati tukiwa Mwanza Tanzania, tukibaki na maswali mengi juu ya binti Remi pamoja na wadogo zake ambao alikuwa anawatafuta, hata huku Kongo pia maswali ni mengi. Bwana Honda Makuba alikuwa anamtafuta huyo ex ambaye ilikuwa inasemekana kwamba ndio alikuwa anasuka mipango yote ya kuwamaliza maafisa katika ubalozi wa Tanzania hapa Kongo, na ndiye alikuwa anawatuma watu kwa ajili ya kuja kumkamata yeye Bwana Honda. Huyo X ni nani? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 5 katika mpango wa Kongo.